Bora msikilizaji, ni kukaribishe kwenye huu mwendelezo mtamu kwelikweli wa hii simulizi inayoitwa Mai Wangu. Mimi naitwa Ankojay. Huu mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na mwandishi Habiba Mara Moja. Sasa bwana, kwenye sehemu ya kwanza tulipata kuona huyu binti wa kuitwa Farida jinsi gani alivyokuwa na msimamo. Watu wanamtaka lakini anaweka ngumu. Ila anaweka ngumu. Huyu mwingine Farida anaweka ngumu kweli kweli. Sasa dakika ya mwisho mkuu wa shule naye akawa ameuelewa Farida, akamwita bwana Farida, vipi bwana? Mimi nimekuelewa mwenzio na kuhitaji kweli, yani nahitaji kweli wewe uje kuwa mke wangu, hata kama tusipofanya hayo mambo sasa hivi, lakini baadaye bwana Farida, nataka tu nijihakikishie uwe wangu, mimi nakuelewa mwenzio. Farida hataki kuelewa. Farida anatia ngumu, japokuwa huyu mkuu wa shule Samlige alimwambia, sikiliza Farida, mimi nakupa muda ufikirie, utafakari, kisha uniletee jibu. Sasa Farida hana jibu lingine zaidi ya kukataa ya kwamba sihitaji mahusiano. Sasa tukawa tunajiuliza, atafikisha jibu kwa mkuu wake wa shule kwamba hamtaki, na akishamkataa itakuwaje? Wewe Farida. Kwa Farida, hata mimi Ankojay nikikufuata pale nikakwambia Farida, mimi mwenzoni nimekuelewa mtoto wewe, yani mashallah, yani sihemi. Farida vipi utanikataa? Farida. Bwana, karibu kwenye hii sehemu ya pili tukapate kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Karibu sana ndugu yangu. Jamani, mimi mwenzenu swala la kutongozwa na Samlige, huyu mkuu wangu wa shule, sikueleza, sikumwambia mama wala babangu sikumwambia. Ila tu mimi mwenyewe moyoni mwangu nilishajiapia. Nikasema jibu langu ni moja tu, hapana, simuhitaji yule mwalimu. Kwanza simuhitaji kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza, yeye alikuwa ni mkubwa kuliko mimi. Alafu sababu ya pili, mimi kwanza mimi nina ndoto zangu nyingi tu. Kiukweli mimi nina mipango mingi ya maisha yangu. Na kama nitajiingiza kwenye mapenzi, hapana. Yaani naona kabisa nitajiharibu kabisa kabisa. Na nikasema siwezi kufanya hivyo. Basi ikapita kama wiki. Sasa weekend hapo kati, yani hapo kati ya Jumamosi na Jumapili, mimi sikuenda hata kwa kina Yusta, kwa sababu Yusta ni mmoja kati ya marafiki zangu ambao alikuwa ananishawishi niweze kumkubalia mkuu wangu wa shule. Kwa ile weekend ya Jumamosi na Jumapili sikutaka kabisa kuonana na Yusta. Nilitulia tu kwetu kimya. Na hapo niko nyumbani, lakini nikawa nagombana na mama. Mamangu mimi sipendi niwe lezelezi. Maana mimi nikikaa na mama dakika mbili tu tunagombana, dakika mbili tunaongea. Na Jumatatu iliweza kuwadia. Hiyo siku nilichelewa kuamka mwenzenu. Yaani nilinashtuka sasa, ilikuwa ni saa 1 asubuhi. Nye nilipagawa. Hapo kwanza nimeamka nina wengi, yani saa 1 niko nyumbani, alafu still sijafanya maandalizi yoyote. Mungu wangu. Hey. Nikamka pale na wenge, nikavuta pale nguo chap chap, nikavaa hivyo hivyo bila hata kuoga, bila kufanya nini. Yaani nilikuwa kama chizi, ile natoka namkuta mama. Na mama ndo alikuwa anatoka chumbani kwake. Akaniambia ndo unaamka sasa hivi bosi, eh? Bosi wa hii nyumba ndo unaamka sasa hivi. Mjinga mmoja, umevaa uniform unakwenda wapi mtoto wa kike wewe? Hata kuoga hujaoga, unataka ukanukishe huko wenzio kikwapa, sio maana yake? Na hiko kingo chako cha ndani hiko. Hebu nimekwambia vua hizo uniform haraka, nenda kaoge. Nikamwambia mama, mama mimi nimechelewa jamani, nitaoga nikirudi. Alafu mama mimi mbona sinuki? Akasema nimekwambia vua hizo nguo ukaoge, mpumbavu mmoja wewe. Mjinga kweli wewe binti. Binti mkubwa sasa hivi unakwenda shuleni bila kuoga? Huoni aibu? Hebu kaoge, nitakutia mangumi sasa hivi Farida. Nimekwambia nenda kaoge. Sasa hapo nimechelewa shuleni na mama ananiambia nikaoge. Yaani ndo kwanza nitazidi kujichelewesha. Mungu wangu, sikuona jinsi. Ikanibidi nivue zile uniform za shule, nikaenda kuoga haraka haraka. Nilipotoka sasa ndo nikavaa haraka haraka pale, nikabeba begi langu mwenyewe nikaanza kukimbia kuelekea shuleni. Nyie, hiki kisanga cha kuchelewa ni kizito. Yaani mpaka nafika shuleni ilikuwa ni majira ya saa 2 na dakika 15. Hapo wanafunzi wote wako madarasani na vipindi vimeshaanza. Sio tu kwamba wako madarasani, na vipindi vimeshaanza. Ile naingia tu nakutana na Saa Tupa. Saa Tupa huyu ni mwalimu wetu wa darasa, afu ni mshikaji wangu sana. Akaniambia, "Ehe, wewe umechelewa si ndio?" Nikamwambia ndio mwalimu, ila tu nisamee jamani. Saa Tupa akaniambia okay poa, hebu kimbia haraka ingia darasani.
Mimi namjuaga Satupa, ni mshikaji wangu, waga ni chapage na hanaga noma na mimi. Basi haraka sana nikawa nafanyaje? Nakimbia nielekee darasani. Mwenzenu ile nataka tu kuingia darasani. Nikasikia naitwa Farida. Farida. Mi moyo kafanya pa. Maana nishajua hii sauti ni ya mkuu wa shule Samlige. Nikaona hapa mimi nimefanyaje, nishachana mkeka. Nikageuka taratibu. Nilipogeuka nikawa natazamana naye. Akaniambia njoo. Njoo, njoo. Nyie haraka haraka nikamfuata. Akaniambia kuna umechelewa shuleni. Nikamwambia samahani mwalimu. Sasa nakuchapa bakora tatu za kukukumbusha kuamka asubuhi, sawa? Nyumba basi kanitongoza huyu na akaniambia ananipenda. Alafu linataka kunichapa. Nyi hata aibu halina. Wallahi nyi ili baba mimi nikasema yani ndo silitaki kabisa. Yaani hapa likishanichapa ndo hata silifikiri. Yaani ndo silitaki tena. Na kweli nyie akanibana kama kawaida yake ili nisimsumbue. Akaniwasha bakora tatu. Wa wa wa, zilikuwa za nguvu hizo, sio masehara. Yaani pale pale nijikuta machozi yananitoka. Hata huruma halijanionea, afu linasema linanipenda, linanipendaje sasa? Mtu halina hata huruma, linanitandika kama viboko. Mtu angekuwa ananipenda na kunijali sangeniambia kwamba Farida, ingia tu darasani sikuchapi. Lenyewe likanichapa. Alipomaliza kunipiga akaniambia pole mama. Kaa mwehu, hasa pole nini wakati limenichapa? Akaniambia oh pole, ila kesho naamini utawahi shuleni. Mimi nilimind, alafu hata sikujali yale maneno yake. Pole hiyo inahusu. Kwanza bakora zake nyingi zinauma. Aya bora hata okay sawa ananipenda. Basi anichape hata kidogo kidogo. Aniguse tu ile ta ta ta. Lenyewe limeniweka bakora ya maana. Hapo nikaingia zangu darasani nilikuwa na kwikwi. Unajua ile kwikwi ile? Yaani nalia. Rafiki yangu Yusta aliponiona, kwa sababu kwanza aliniona wakati napigwa, maana nilipigwa nje ya darasa. Kwa aliponiona akaniambia we pole. Yusta huyo ananiambia pole. Basi mimi nikatulia tu. Maana kulikuwa kuna mwalimu darasani tayari, vipindi vilikuwa vinaendelea. Na alipotoka yule mwalimu kipindi chake kilipoisha, rafiki yangu Yusta akaniambia, ila mbona ngumu sana kumtetea nani mkuu wa shule? Mbona ngumu sana kumtetea Samlige? Yaani mtu ndo anakufukuzia, anakutongoza, anakutaka, alafu kisha ndo anakuchapa tena. Mbona huyu mkuu wa shule anazingua bwana? Nikamwambia kwanza silitaki. Yaani ndo nishasema silitaki. Yaani silitaki abadani na anipati ngo. Na akizidi kunisumbua naenda kusema kwa mama. Sasa niliposema hivyo Yusta akabaki tu kuguna. Mara akaja Madam Zahara. Ila alikuja na kisirani mpaka nikamshangaa. Akaniambia wewe Farida, hebu njoo hapa kwanza. Madam Zahara huyo aliponiita, mimi nikatoka nikamfuata mpaka nje. Akaniambia kwani wewe mtoto? Wewe mtoto mdogo wewe? Hivi una issue gani na Samlige? Nikamwambia hapana, hamna kitu. Akaniambia mbona kila siku lazima akuite? Au wewe ndo kati ya wale wanafunzi maskini anaowasaidia? Mjue hii kauli ya Madam Zahara sikuipenda kabisa. Huyu madamu alivyoongea, yani it means kwamba yani kama kanichukuliaje kwani. Ila kwa kuwa sikuwa nataka shari na Madam Zahara, nikamwambia ndio, mimi ni wale kati ya wanafunzi maskini anaowasaidia. Ah, kumbe. Haya. Anakuita huko ofisini. Nikasema okay sawa. Kisha sasa hapo nikaelekea wapi? Ofisini kwa Samlige. Kumbukeni Samlige ndo mkuu wa shule. Nikaenda kwa ofisini kwake. Nilipofika kwanza nikamsalimia, ila hapo nimenuna, yani nimenuna kama vyote. Afu lenyewe sasa cha ajabu likawa linacheka eti linanichekea. Akaniambia oh, sasa basi ndo umenuna. Ndo umenuna eh. Mimi niko kimya tu. Yaani hapo nimemvutia mdomo huo, yani kiburi chote nilikuwa namuonesha. Basi akaja pale kukaa kwenye kiti cha mbele yangu akanishika mikono. Akaniambia sikiliza mama. Unajua mimi bado ni mwalimu wako. Na lazima nifuate taratibu na sheria za shule yangu pindi tu ninapokuwa kazini. Sijakupiga kumaanisha kwamba labda sikupendi Farida. Ila nimekupiga kukukumbusha kwamba unatakiwa kuamka mapema, umsaidie mama kazi za nyumbani na uwahi pia kuja shuleni. Sijui umenielewa mama anachokiongea? Hapo kwanza nilibaki tu kimya namtazama. Akaniambia okay bwana, najua utacheka tu baadaye. Basi mwenyewe akaingiza mkono mfukoni, akatoa shilingi 5,000 akanipa. Hamwezi kuamini sikuipokea ile pesa. Nikakataa kuipokea, akaniambia oh, kwa ndo umesusa mpaka pesa Farida, unasusa pesa? Nikamwambia hapana, ila tu kuanzia leo mimi sitakuja kuchukua pesa yako ya kula. Sasa kwa nini Farida? Nikamwambia mama ananipa na leo kashanipatia pesa ya kula. Na akaniambia kwamba atakuwa ananipa kila siku, kwa hiyo usisumbuke na hiyo hela yako wala hata sihitaji.
Lakini Farida, hii si utaongezea kwenye hiyo alokupa mama? Nikamwambia hapana. Itakuwa ni nyingi sana, alafu sijazoea kushika hela nyingi. Okay. Basi sawa, nimekuelewa. Alafu nikamwambia, alafu saa mimi sitaki mahusiano na wewe. Nataka kusoma, mimi mwanafunzi. Nataka kupambania ndoto zangu. Sijui unanielewa eh? Sikutaki na sihitaji chochote kutoka kwako. Hunitaki mimi kisa ni mkubwa au kisa nimekuchapa au nini ni shida? Hebu niambie kwa nini hunitaki? Nikasema alta, sio hivyo. Sio hivyo. Sio tu kwa sababu umenichapa mimi si nimechelewa. Wala sababu tu nataka kutimiza ndoto zangu, ndio maana sikutaki. Na sikutaki kweli kweli, yani sitaki hata unibembeleze. Hapo nilikuwa nimevaa ujasiri msikilizaji, na vile na kiburi changu fulani hivi kinunda. Hey, nilikuwa jasiri mno mpaka mwenyewe nikawa najishangaa huu ujasiri umetoka wapi. Akaniambia, kwani mimi nimesema nitaharibu wewe ndoto zako mamangu? Nikamwambia hapana, hujasema kama utaharibu ndoto zangu. Na kama una nia ya dhati na mimi, basi njoo nyumbani uwaeleze wazazi wangu. Hapo lengo la kumwambia aje nyumbani kuambia wazazi wangu, nilitaka tu kumkomesha, maana najua hawezi kuja kuambia wazazi wangu. Babangu atambebaje? Yaani aje amwambie eti babangu eti kwamba oh, nimempenda sijui Farida sijui fyoko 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 fyoko. Yaani mimi bado mwanafunzi nasoma, alafu aje aeleze upumbavu wake kwa wazazi wangu. Thubutu, nilijua tu babangu hawezi kukubali, msukuma yule. He, mbona atamla huyu mzee, atamla huyu mbaba kichwa kizima kizima nakwambia. Basi Samlige huyu mkuu wa shule akaniambia okay. Sasa Farida, nilichokigundua kutoka kwako kwa sasa hivi wewe una hasira sana. Nadhani tutaongea tu, hebu nenda darasani. Basi kweli hapo mimi nikanyanyuka. Kisha huyo nikaenda darasani. Tukaendelea pale na vipindi. Basi muda wa break, Yusta sasa rafiki yangu akaniambia, wewe, kwa hiyo shoga yangu leo ndo hatuna pesa. Nikamwambia ni mimi sitaki pesa zake tena yule mbaba. Nitapambana tu kama mwanzo, kwani mwanzo niliwezaje kuishi bila pesa zake? Mapenzi kwanza kwake sitaki, yaani chochote sitaki, kumsikia sitaki, kumuona sitaki, chochote kile sikitaki kutoka kwake. Yusta naye akashajua mimi tayari nishaja hapo na upepo. Yusta akasema, basi poa, mimi na buku mbili hapa na 2000 kama vipi tukale. Alikuwa amenipatia bebi wangu, twende basi nitakupatia shilingi 1000 tugawane nusu kwa nusu. Nikamwambia hapo poa shoga yangu. Na kweli tukaenda kula. Lakini tulienda kula kupitia pesa ya nani? Ya rafiki yangu Yusta, na baadaye tukarudi darasani sasa. Basi kuanzia hapo mimi nikakata kabisa mawasiliano na mkuu wa shule, yani Samlige. Sikuwa nafuata tena zile pesa zake za matumizi. Shoga yangu yeye ndo alikuwa ananisponsor kila siku. Shoga yangu Yusta. Mimi sikuwa na pesa kusema ule ukweli. Si mnajua kwetu maisha yetu jinsi yalivyo. Na nikawa najitahidi sana nisikutane na Samlige, yani mkuu wa shule, kwenye makosa. Nilikuwa sitaki kabisa kukutana naye. Sikutaka kuwa naye karibu. Asembo kwanza mstalini, yani nakaa nyuma kabisa. Akija kutangaza matangazo wala hata anioni. Kwa ikawa ndo hivyo mpaka ukakata mwezi bwana. Yaani simtaki, simtaki, napambana na shule na yeye wala mimi hakunisumbua tena. Wala kuniitaita akawa haniiti. Akaniacha kabisa. Kwa hata mimi nilihisi hayo mambo yamefanyaje? Yameshaisha. Si mwezi umepita mtu anisumbui, haniiti ofisini kwake. Na hata tulipokuwa tunagumiana hivi papa papa, wala alikuwa anaonyesha kwanza hana time na mimi kabisa. Basi na mimi hapo moyoni ndo nafurahi kweli kweli. Basi siku hiyo sasa nipo zangu darasani tu na shoga yangu Yusta tunapiga zetu story na kwambia, maana walimu wala hata hawakuwepo darasani. Kaingia Fahidi. Fahidi huyu ni mkaka mkuu wa shule, yani ni mkaka, kaka mkuu. Na yeye yuko kidato cha 4 kama sisi. Ila sasa ndo yupo class B, yani maana madarasa yamejitenga, kuna class A na class B. Sisi tupo class A, yani darasa A. Huyu kaka mkuu wa shule yupo darasa B. Basi huyu kaka Fahidi akaja mpaka nilipo mimi. Akasema, ah, mtoto mzuri Farida, mtoto unanitesa sana wewe. Sasa nikikuangalia huko nyuma huko, unanichanganya kweli yani wewe Farida. Sijui lini utanitunuku mimi eh? Ni enjoy kuwa na wewe. Kaka mkuu anaongea maneno, kwanza nilimsonya. Shogangu Yusta akawa anacheka. Kaka mkuu ambaye ni Fahidi akasema, haya bwana, ninyime tu. Ila tu ukifa mimi nakwambia utaenda kuliwa na wadudu. Nikamwambia okay, watakula tu hao wadudu, kwani kuna shida gani? Wakila wao kuna shida gani?
Akasema basi poa, basi mimi nimetoka ofisini kwa mwalimu mkuu, mwalimu mkuu anakuita. Nikasema nani? Akaniambia kwani si mkuu wa shule hapa wako wangapi? Nikamwambia unamaanisha Samlige? Akaniambia yeye ndo anakuita kwa ofisini kwako. Au kama kuna mkuu mwingine unayemjua nenda, lakini ndo nimekuambia mkuu wa shule anakuita. Fahid aliponiambia hivyo nikaona kumekucha. Nikaona kabisa mkuu wa shule anataka tena kuanza mambo yake. Nikasema hivi, we kamwambie we mkuu wa shule, mwambie kwamba mimi sitaki. Na yeye kama ndo ana shida anifuate yeye. Nyie sijui ni wapi nilipata ujasiri. Alafu kuna jinsi nilikuwa nimeshaanza kumdharau yule mkuu wa shule. Sikanitongoza, kwaona nilikuwa namuona wahovyo tu kama wahovyo wengine tu. Basi Fahid akawa anacheka akasema au sio eh? Oh, mimi nitaenda kumwambia kweli ujue afu tuamini. Nenda bwana, mkuu wa shule anakuita. Nikamwambia hivi, nakwambiaje? Kwani nani namuogopa mkuu wa shule? Yes, ndo ana shida. Amfuate mganga, niko hapa. Yusta naye shogangu akasema, we ndo umuogopi Samlige hivyo we kweli? Kuanzia lini wewe umuogopi? Nikasema sasa Yusta, ndo kuanzia leo mimi huyo mkuu wenu wa shule wala simuogopi, ni bwege tu kwangu. Mnamuogopa nyie maboya. Mimi nasemaje, mimi sio boya kama nyie, mimi simuogopi. Kama yeye ananiita mwambieni aje hapa. Si ana shida, mwambieni aje. Sasa kaka mkuu wa shule akacheka. Akaniambia wewe, hebu acha upumbavu bwana, mkuu anakuita. Fahidi akafanyaje? Akaondoka zake. Kiukweli msikilizaji, mimi hapo nilitania tu. Sikujua kama Fahidi ataenda kumwambia ukweli. Oya, sina shangaa namuona mkuu wa shule huyu hapa anakuja darasani kwetu. Tena kupitia dirishani namuona huyu anakuja. Nye niliogopa nusu haja ndogo initoke. Maana alikuwa amekasirika. Alafu kashika bakora, alafu alikuwa anakuja ule upande wa darasani kwetu. Nye nilitamani kukimbia, nilitamani nipitie dirishani. Mkuu wa shule akaingia darasani, akasimama mbele ya darasa. Nyie, darasa lote limenywea, wote kimya. Hakuna hata mtu aliyekuwa anatikisika. Nyie baba anaogopeka. I say. Mkuu wa shule akasema, Farida, haya, mimi bwege sasa nimeshakufuata mpaka hapa. Unakuja ama nikufate hapo ulipo? Nikamwambia nakuja mwalimu, nakuja. Nyie hata sijasimama, Samlige akanifuata. Aliniwasha bakora za ovyo mwilini. Mnajua ile mwalimu anakupigia zile bakora za hasira. Mnajua jinsi zinavyouma? Kwa sababu kwanza anavyokupiga haangalii anakupiga wapi. Yaani nilijikuta napiga kelele. Nadhani mnanijua. Nilipiga kelele kisha akanishika mkono, akaniambia twende ofisini. Hapo tayari nilikuwa nalia vibaya mno. Tumefika ofisini kwa mkuu wa shule, akafunga mlango kwa ndani. Akanishika tena mkono, nyali alinicharaza. Alinichapa na tena bakora kama nakumbuka kama 4 hivi. Wa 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 wa. Mpaka hapo alishanipiga bakora sijui kama ngapi, sijui hazihesabiki, kwa sababu kule darasani alinitandika zile za mgongoni zile pup, pup, yani bila kuniangalia. Uwe. Nyie nilitutumuka mwili ndani ya dakika 2 tu nimevimba vimba. Huyu baba nyie anachapa nyie. Nikawa nalia sasa kwa sauti. Akaniambia kelele, mbavu kabisa wewe. Sasa nikusikia unalia. Nikusikia unalia. Nyamaza. Hapo sasa nikasema ndio mwalimu, ndio, yaani najiforce kujinyamazisha lakini siwezi. Akaniambia kwa hiyo ile mimi kukutongoza wewe ishakuwa fimbo, sio maana yake unaniletea dharau mimi mbele ya wanafunzi wenzako. Kwamba mimi umenizoea, si ndio? Nikamwambia hapana mwalimu, naomba unisamehe. Akaniambia nitakuvunja. Unanielewa, nitakuvunja wewe. Nitakufanyaje? Nikamwambia utanivunja mwalimu, utanivunja. Akaniambia mimi ni mwalimu wako. Ninapokuita unakuja mara moja. Unanielewa? Nikasema ndio sawa, ndio, ndio. Akaniambia sio mimi tu, mwalimu yoyote hapa shuleni anapokuita unakwenda mara moja. Nadhani unanielewa daga mdogo. Nikasema ndio, ndio. Hapo msikilizaji nalia kimya kimya, machozi tu yananitoka, sikwambie mtu. Nyie ili baba afu ndo linasema vile linanipenda. Nyie hata kama ndo ungekuwa huwezi kumkubalia ise. Akaweka ile bakora yake pembeni, akaninyanyua pale chini nilipokuwa, maana alikuwa amenibana kwenye kona kabisa, na kisha akaniweka kwenye kiti, akaanza kunifuta machozi eti. Nyie nilimchukia, mnajua nilimchukia mno. Sasa cha ajabu akaanza pale kuniambia, samani sana Farida. Samani yani Nye kuna watu wanajua kuigiza. Yaani dakika mbili tu zilizopita, sio dakika, sekunde zilizopita, katoka kuniwakia na kanicharaza viboko vibaya mno. Alafu dakika hiyo hiyo kabadilika, ananiomba samani. Sasa mimi nikanajiuliza, huyu ananiomba samani kwani kanipiga kwa bahati mbaya? Sikanipiga kadhamiria kabisa, kanitandika, kanichapa viboko toka darasani. Nikamwambia tu mimi nataka kwenda darasani. Akaniambia sasa utaendaje darasani unalia hivyo? Nikamwambia hapana, naomba uniache. Akasema Farida, hebu nyamaza kwanza, alafu kisha mimi nitakuruhusu uende darasani. Nyie mjue sikuamini kama huyu ndo mkuu yule wa shule. Akaanza kunibembeleza pale, akaniambia nisikilize Farida, mimi sipendi dharau Farida. Kukueleza kwamba nakupenda hiko sio kigezo cha wewe kunidharau mbele ya wanafunzi wenzako, unanielewa? Wewe ni mdogo sana kwangu. Kivyo vyote vile lazima uniheshimu, na ninapokuita unatakiwa kuja mara moja. Hapo msikilizaji, mimi bado nikawa nalia. Akawa ananiangalia hivi mikono yangu, eti ananipuliza hivi. Nyie kaa chizi ili baba aliyenipiga si ndio yeye mwenyewe, alafu saizi ananipuliza mikono. Basi akawa ananibembeleza pale eti ninyamaze. Nyie kama sio yeye aliyenipiga, yani mkimuona hivi mnaweza mkasema labda ni mkaka fulani hivi romantic wa mapenzi, hajui kupiga, hajui nini. Yani kabadilika. Nikaona hapa nisiponyamaza hapa mimi nitakesha huko ofisini. Nikajinyamazisha. Akanisimamisha kisha akatoa leso yake, akaanza kunifuta eti machozi. Akaanza kunifuta na sketi, maana nilikuwa nimekaa chini nimechafuka. Akaanza kunipangusa pangusa hivi na sketi. Maana kulikuwa kuna vumbi kidogo, kwa hiyo nilikuwa nimeichafua sketi yangu. Akawa ananifuta pale. Basi mara ananifuta nyuma, mara ananifuta mbele. Uko nyuma ndo akawa amepangangania kweli kweli kunifuta. Akawa ananishika sasa mwili wangu, hana lolote mshenzi huyu. Kunifuta kunifuta hiyo kwio. Nikamwambia basi natosha. Akaniambia vipi Farida, umenisamehe? Nikamwambia ndio. Okay sawa. Basi hapa akachukua pochi yake, nyie usiku akunipa 5,000, akahesabu wekundu wekundu watatu, wa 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 30,000. Akaniambia pokea hii na kuomba. Nyie kwenye 30 kuikataa uwezo huo sikuwa nao, nikaipokea. Akaniambia utatumia basi kwa wiki moja hii shilingi 30,000 kwa matumizi yako ya shuleni, na kisha utakuja kuchukua nyingine ya wiki nyingine, sawa? Nikamwambia okay sawa. Kwa pale akaniinua akaniambia okay poa, nenda basi darasani. Mimi hapo huyo mpaka darasani. Wenzangu wakaanza kunicheka, mimi hapo kimya. Nikarudi nikakaa pale na shoga yangu Yusta. Yusta akaniambia pole mwaya. Lile likakamkula shule lile Faidi lile lipumbavu kweli, limeenda kusema eti ukweli. Wakati sisi tulikuwa tunalitania lenyewe limeenda kusema. Yusta ananiambia hivyo, mimi hapo muda nalia. Si nimeshamuona shoga yangu. Kwa ni wa kumdekea ndo yeye. Basi shoga yangu akaanza kunibembeleza tena. Akaanza kunibembeleza mpaka nikanyamaza zangu. Basi tukiwa tunarudi sasa njiani, ndo nikaanza sasa kumsimulia yale yalionitokea huko ofisini. Nyie, Yusta mwenyewe kwanza alishangaa, akaniambia we, kwa hiyo kakupiga yeye mwenyewe? Ndio. Alafu kaanza tena kukubembeleza. Nikamwambia yeye. Ndio hivyo shoga yangu. Yaani kama lijinga muda mwingine na pesa kanipatia eti. Yusta akaniambia we, kakupa shilingi ngapi? Nikamwambia hii hapa 30,000. Na ninakupa 10,000 shoga yangu. Kwa mimi nabaki na 20,000. Yusta hapo akafurahi. Yusta jamani, yani Yusta kwenye hela tu jamani anasahau kila kitu. Yusta si ndo akaanza kunibembeleza. Akaanza kuniambia sikiliza shoga yangu Mimi nakwambiaje? Yule pale yule mimi nakwambia yule kaka yule mtaratibu, yule kaka na roho ya huruma. Hebu nisikilize shoga yangu, mkubalie. Huenda anafanya hivi kwa sababu anakupenda, sijui nani. Nikamwambia Yusta, wewe unachokiongea unakielewa? Au kisa tu umeona shilingi 10,000 basi ndo nasahau yote anaonitendea? Basi shoga yangu. Hapo Yusta akaanza kunibembeleza. Basi mi huyo taratibu mpaka nyumbani kwetu. Basi ndugu yenu mie, ikawa sasa ndo kidogo tu kiburi kimeniisha juu ya Samlige. Nikaanza kiburi kilikaa kimeniisha, nikaanza kumuogopa. Maana nilishamjua Samlige ana hasira. Alafu angalia swala la mapenzi, hata kama kanitongoza, sijui na yeye ndo mambo ya kumkataa, na yeye ndo hasira zake na azihamishia kwangu. Kwa hiyo sikutaka kiburi. Nikaja kupewa taarifa, naitwa haraka sana. Kwa pindi ninapokuwa naitwa, mimi nikawa naenda ofisini. Yaani sichelewi. Yaani naacha kila kitu naenda kumsikiliza. Mara nyingi alikuwa ananipa pesa, pindi alipokuwa ananiita ananipa pesa. Na alikuwa hataki nikatae pesa yake. Kwa alikuwa ananiambia anachukua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachukua naondoka. Ila tukawa hatuna story. Akiniita naenda ananipa pesa tunaondoka. Hatuna story. Ananipa tu pesa mimi naondoka zangu. Hivyo. Na ndio yakawa maisha yangu kusema la kweli. Huyu mbaba nilianza kumuogopa.
Basi siku hiyo bwana, nilikuwa nakumbuka nimewahi zangu sana shuleni. Tukaa tupo maeneo yetu ya usafi, tunafanya zetu usafi. Basi bwana, kuna kabinti kamoja hivi kanaitwa Viki. Basi tukiwa tunaendelea pale kufagia fagia, Viki akasema, nyie mnajua nini? Hivi mnajua Samlige ni handsome boy jamani? Yule baba ni mzuri ila tu ni mkali, anajua kuvaa jamani. Yaani anapendeza huyu baba, ila nyie bakora zake akichapa nyie zinaingia. Viki aliposema hivyo Yusta akadakia akasema, we baba mzuri yule. Yaani kitokea tu mimi kanitongoza mimi wala hata simlingi, namkubalia chap. Ila Yusta, hapo nikajua tu Yusta ananipiga dongo mimi, hana lolote. Kuna binti moja hivi anaitwa Shera, akadakia akasema, mimi nahisi kama vile anatembea na Madam Zahara. Maana kuna siku nilienda Runzewe huko kwa shangazi, nilimwona Samlige anamshusha Madam Zahara kwenye gari. Alafu ilikuwa ni weekend mjue. Nyie. Huyu mwanafunzi mwenzetu alipotamka haya maneno, sijui nini kiliingia moyoni mwangu, lakini nilihisi kama vile napata pressure, yaani kama moyo unataka kutoka. Niliposikia tu kwamba Samlige alimshusha, sijui alionekana Madam Zahara anashuka kwenye gari ya Samlige. Yaani mi kuna ka pressure fulani hivi kalinipanda, sielewi kalitokea wapi. Yaani nilihisi tu kama joto la ghafla mwilini. Shogangu Yusta akaniangalia, akaniambia, he, vipi? Unahisi kufa? Unahisi kufa kufa ama kufa tukuzike tukupeleke kwenu? Nikamwambia, we Yusta, kwa nini nife? Kwani si ni kawaida tu mtu kujisikia kama hopeless? Akasema hamna cha hopeless wewe. Kwa mtu kujisikia hopeless kumbe kawaida eh? Mbona si wengine hatujisikii hopeless? Mbona hizo story tumezisikia wote hapa? Madam Zahara kashushwa kwenye gari ya Samlige wala tuko sawa tu. Wewe mwenzetu mbona kama vile umeshtuka? Shogile kuna nini? Nikamwambia hamna bwana. Akasema haya sawa. Ehe, we Shera, hebu tupe uombea. Kwa hiyo ulimwona Madam Zahara uko wapi? Runzewe uko sehemu gani? Ulipoona Samlige na Madam Zahara, hebu tupe uombea. Hapo Yusta Naisa alikuwa anachokonoa hivyo makusudi ili sijui mimi ndio niendelee kuumia. Sasa huyo mwanafunzi mwenzetu Shera akaanza kusema, shoga, pale pale stendi niliwaona, yani nilimuona kabisa Samlige na Madam Zahara anashuka kwenye gari. Tena nilimuona Samlige amevaa pants. We alipendeza huyo, na Madam Zahara alikuwa kavaa gauni refu. Tena Samlige alivyopaki ile gari akashuka kuja kumfungulia Madam Zahara. Mimi niliwaona, yani wale wanadate wale, mimi nakwambia. Jamani, mimi zile stories zilinichefua. Kwanza papa nikawaacha. Mimi nikaendelea zangu kufagia huku naondoka zangu. Yeye nafagia huku nafanyaje? Naondoka, najifanya kando nafagia afu ndo safari. Sikutaka kabisa kusikia zile story. Yusta wala hata kunifuata. Yusta kwa sababu anaelewa. Mimi nikaingia zangu darasani. Wakati hata muda kuingia darasani ulikuwa bado, ulikuwa ni muda wa usafi, lakini mimi nilienda darasani. Ila niliona tu kuna jinsi nilikuwa nimejisikia vibaya kusema ule kweli. Nikaona kumbe huyu mbaba ni mshenzi. Anajifanya anapenda mimi, kumbe tayari anatoka na Madam Zahara, kumbe anatembea na Madam. Yaani hapo nilimind yule saa, nilimind kusema ule kweli. Yaani sijui hata ni wivu, sikuelewa. Yaani hata mimi mwenyewe ukiniuliza sielewi, lakini kuna kitu kilinivaa kwa muda ule wakati nasikia zile story. Mara shoga yangu Eustace ndo akaingia mule darasani. Akanikuta pale nimejinunisha kweli kweli, nimenuna, yani sitaki habari hata na mtu. Yusta ndo akaniambia, haya, kitu gani kinachokununisha hivyo mwenzetu? Wakati bwana umtaki au wewe huijui ile nyimbo anayoimba kwamba ukijiuliza cha nini wenzako wanajiuliza sijui watapata nini, watakipata lini, au wewe huijui? Hebu nisikiliza shoga yangu wewe Farida. Unajua bado ni mdogo sana, afu uelewi maisha, huyajui mapenzi wewe. Sisi ndo tunayajua mapenzi, sisi ndo tumeanza. Wewe unamringia yule mbaba. Haya, endelea kumringia. Haya, nadhani umesikia watu wanavyomuongelea eh? Sasa kaa ukizani kwamba kila siku atakubembeleza afu yule mwanaume afu ana hela na gari. Anageukia upande mwingine, dada upo. Wewe ukimaliza shule unabaki kwenu, unabaki tu umepauka, huna mbele huna nyuma, utaolewa na mwanakijiji, hamna chochote utakachokipata. Mwanaume ana gari shogangu, mwanaume ana kazi, mkuu wa shule, mwanaume ana pesa, mwanaume anapendeza, mwanaume anakupa 30,000. Wewe wanaume wa siku hizi hata kutoa tu shilingi 5,000 tu mtihani. Mwanaume ukimwomba hela ya kusuka 15,000, 20,000, 30,000 hakupi. Ukimwomba 50,000 ndo kwanza anakuuliza unataka kujenga huko kwenu. Haya, wewe umepata mwanaume anakupa 30,000 ya matumizi kwa wiki. Shogangu, unataka nini? Mungu unataka kuletee nini? Eti oh, simtaki fyoko fyoko mkubwa. Haya, na ukubwa gani ule? Umeambiwa mkubwa yule. Mkaka tu yule mdogo bado mbichi kabisa yule. Ndugu yangu, Tukikuuliza hapa umtaki kisa nini, unasema masomo, oh, nitajichanganya na masomo. Haya, kaa hivyo hivyo. Mbona leo umesikia habari za Madam Zahara pale na Samligo, roho imekutoka mwenyewe mpaka umekimbia. Kama ukisio kujishaua nini? Si umkubalie tu mbaba watu kwamba unampenda. Mbaba watu endelee kukuhudumia. Wewe chezea chezea bahati, mimi nakwambia. Yule mbaba utamkosa yule. Kwanza yule sio mbaba, mkaka, miaka 35 mbaba kutoka wapi? Yule ni mkaka tu, handsome boy mzuri tu, ndugu yangu ana hela. Sasa wewe jifanye kama vile ndio unajua sana kusoma, umetumwa na kijiji. Jamani, Yusta alijua kunipaka. Nikamwambia Yusta, hebu nisikilize. Mimi sijanuna kwa ajili ya huyo Samlige. Yeye hata kama ana mahusiano yake awe nayo, tumia inihusu chochote. Sasa niliposema hivyo Yusta akacheka na kuambia he he. Nikamwambia Yusta, ndo kucheka gani huko, kumbuka tuko darasani. Akasema haya. Kilichokununisha nini kama sio Samlige? Nikamwambia na mambo yangu tu mengine yananichanganya. Na mambo yangu huko vikoba, michezo anacheza. Akaniambia we, hebu acha uongo wewe. Wewe vikoba unavicheza wapi? Hiyo hela tu yenyewe ya kula shuleni hula, ucheze vikoba hivyo vikausha damu ndio utakaukiwa tutakuzika. Hebu kuwa mkweli Farida. Kama unamtaka yule mkuu wa shule mwambie, na yeye mwenyewe mbona anakuelewa? Au unahisi labda kwamba tukiongelea haya sasa hivi Madam Zahara atasikia tunachokiongea hapa? Haya dada, kama unadhani mwanaume kama yule ataishia tu kukuangalia tu wewe huku wewe ukiendelea kumringia, haya tuone mwisho wake utafika wapi. Mimi niko hapa. Mtu mwenye kwanza wewe unaonekana sitaki nataka wewe. Sasa utakuja kushtuka siku unataka ndo kumesha kucha. Alafu mwanaume ndo yule anapepea. Na nahisi itakuuma zaidi utakaposikia kwamba yuko na Madam Zahara. Ila tu nikombe shogangu usichanganyikiwe, maana kwa leo tu umechanganyikiwa. Hilo trailer bado picha kamili hujajionea. Na waona kabisa tutakuzika. Wewe si unajifanya mtaki wewe. Wewe umtaki wewe. Hebu jiangalie mara mbili mbili. Moyo wako unasema nini? Sio tu viji maneno, mimi ni msomi, mimi nasoma. Unasoma ya wapi? Jamani, Yusta alijua kunitia maneno, alafu maneno yake yaliniingia jamani, kusema ule kweli. Ila nikajifanya kama vile na mimi nafanyaje? Najikaza nampotezea tu. Lakini maneno ya Yusta yaliniingia kwa sababu kwa nini niumie baada ya kusikia Samligo anatoka na Madam Zahara? Yaani kwa nini niumie? Wakati ilitakiwa tu nichukulie poa. Basi nikajinunisha pale nunu nunu. Muda wa darasani ulipofika, kaingia class na vipindi vikaanza. Ila kusema ule kweli, hiyo siku sikuwa na raha kabisa. Hivi msikilizaji, ushawahi kuachwa ghafla? Ile moment na zile situation unazopitia, chakula kipandi, kila kitu hakiendi, simu haishikiki, mawazo sio mawazo. Ndio hii siku ambayo mimi nilivyokuwa najisikia. Sikuwa na raha kabisa. Yaani msikilizaji, ni sawa sana wewe shabiki wa Ankojay, Ankojay akae wiki bila kutoa simulizi. Umeona ile situation unayopitia? Yaani una haha kama vile unataka kutaga. Simu haishikiki, ukiingia YouTube hamna simulizi, ukiingia TikTok hamna live. Nyie, sikuwa sawa. Sijui ni wivu, sijui hata ni nini, lakini tu sikuwa sawa. Nilikuwa natamani niende ofisini kwa Samlige kule mkuu wa shule nikamuulize, wewe una date na Madam Zahara? Aya, sasa naanzia wapi hiyo nguvu ya kwenda kumuuliza, naitolea wapi? Afu mkuu mwenyewe wa shule dakika mbili mbele anabadilika, yani mdogo anakubadilikia. Naanzia wapi? Kwanza namuogopa Samlige, kusema kweli namuogopa mkuu wangu wa shule. Yaani namuogopa haswa. Basi nikaendelea pale na masomo, ila nilijinunisha. Hata Yusta rafiki yangu mwenyewe hatukuwa tunaongea, maana alinitia maneno afu aliniingia, kwa sikutaka kabisa story naye. Muda wa kuondoka njiani mi kimya kimya. Yusta nahisi alinigundua, kwa hiyo hata naye hakuwa na muda na mimi. Maneno yake alishakuwa kama mwiba kwangu. Basi nilifika nyumbani hapo nina mawazo tele, asikwambie mtu. Mwenzenu hata kula sikula. Mama akaniuliza, wewe unaumwa? Mbona leo hujala? Nikasema mama, kiukweli najisikia vibaya mama, naomba tu niache. Haya, kapumzike. Mi huyo nikaenda kupumzika. Mnadhani nilipumzika? Nahisi kama vile moyo ulikuwa unaniuma. Yaani kuna kiganzi kilikuwa kinaniingia. Nageuka huku, mara nageuka kule. Mara hivi, mara nikalala vile. Mara hivi, mara yaani moyo unauma mpaka machozi yakawa yananitoka bila sababu za msingi. Nyie, nahisi sijui mama alisikia kwikwi zangu za kulia. Mama si ndo akaingia ndani, akanikuta pale nalia. Mama akaniambia, he. Kwanza nilishtuka. Ila alipoingia tu nikashtuka.
Mama haraka kaja pale kitandani akaniambia, "He Farida, una shida gani mwanangu? Mbona kama unalia?" Sasa hapo naweza kusema, mnadhani mama aliponiuliza hivi nilikuwa naweza kuzungumza? Sikuongea kitu, ila ndo nikawa ndo nalia zaidi sasa. Yaani nililia ile serious serious, moyo wenyewe uliniuma. Nilisifi kama mkuu wa shule alikuwa ananidanganya. Kumbe natembea na Madam Zahara. Nililia. Mama akaniambia, "Hebu nyamaza we, uniambie unalia nini? Nyamaza huko." Nikamwambia mama, hamna kitu. Mama akaniambia hapana, kuna kitu, mbona unalia? Nakuuliza unalia nini? Kuna nini huko shuleni? Hebu niambie. Hapo mimi nikaa nalia tu. Mama alipoona sinyamazi na sisemi kinachonisumbua, akachukua simu akampigia simu mamake na Yusta. Na mama Yusta alipopokea ile simu akamwambia, "Mama Yusta, samani bwana, nimekupigia simu kukusumbua. Hebu naomba uniitie huyo Yusta aje hapa nyumbani muda huu." Hapo mama kashachanganyikiwa, ananibembeleza huku ananiuliza nini kinaniliza, afu mimi simwambii. Yaani ilifika stage nilimuogopesha sana mama yangu. Mama pale akaanza kuniuliza, "We, au kuna mwalimu kakupiga sana leo huko shuleni mwanangu? Haya niambie." Eh? Msikilizaji, mnadhani nilikuwa nasema? Mimi nilikuwa nalia tu. Basi kweli nyazi kupita dakika 15, Yusta huyu hapa. Yusta kaja tele pale ndani. Mama akamwambia, "Hebu pita huku chumbani kwa rafiki yako Farida." Na kweli Yusta akaingia. Yusta akanikuta mimi nalia, macho yamejaa machozi wekundu. Yusta kwanza alipoingia kwanza alishangaa. Hey. Mama akamuuliza, "We Yusta, shuleni huko kimetokea nini? Mbona mwenzio huyu analia? Mbona Farida amerudi hana raha na hajala kabisa chakula? Ameingia tu ndani analia. Eh? Mimi mpaka anaanza kunitisha. Hebu Yusta mwanangu, naomba uniambie huyu mwenzio ana tatizo gani?" Yusta akasema, "Ah, mama Farida bwana, kuna mtu tumekutana naye njiani wakati tunarudi shule, ndo alimtania tu. Alimwambia tu ana mchogo mkubwa na apendeze akivaa eti. Ndo nani Farida ndo amekasirika tangu kule, tangu tunatoka shule ndo Farida amekasirika. Sasa mimi sijategemea kama Farida ndo angeendelea kulia mama." Msikilizaji, uzuri ni kwamba Farida akadanganya. Pia uzuri pia mama ananijua mimi ni mwepesi sana kulia, mtu akinikwaza kidogo tunalia. Mama akamwamini Yusta. Na hata Yusta mwenyewe ananijua. Mimi mtu akinikwaza analia kweli. Yaani mimi kulia ni mara moja tu. Yaani mtu akinikwaza asichukue muda mrefu nalia. Mama akasema, "Kwani hilo tu kataniwa tu ndo analia." Yusta hapa akanikonyeza mimi. Na mimi nikaona bora nikae kwenye uongo hivyo hivyo. Nikasema, "Mama, huyo mtu mimi kanitania, kaniambia miguu yangu eti mibaya." Mama akasema, "Mpumbavu wewe, ndo kinachokuliza? Unanipa mimi pressure, yani ndo kinachokuliza iko? Unalia nini upumbavu kweli? Au umemisi kulia? Hebu kelele sasa nitakudunda, sitaki nikuone unalia hapa, mshenzi nini wewe? Wewe mbona unakuwa mjinga hivyo wewe Farida? Utaacha lini kuwa msumbufu wewe, mpumbavu mpumbavu namna hiyo? Au wewe bado unajiona mtoto wewe? Aya, hebu nyamaza sasa hivi nitakudunda wewe mbwa wewe, ulie kiukweli ukweli hapa. Nitakudunda mpaka wewe mwenyewe ujishangae. Mshenzi, unanitia pressure, unaniweka roho juu, huko natoka nje naingia ndani hapa, najua mtu labda mtu kafiwa ana msiba. Kumbe nita ujinga, nikajua huko shuleni umepigwa. Unataniwa tu ndo unalia muda wote hapa. Na mpaka kula utaki kula kwa sababu ya kutaniwa. Wewe mshenzi nini? Wewe mpumbavu eh? Mimi hapo kimya nikawa nimenyamaza. Ila bado zile kwikwi zile za kulialia zile kila nikimkumbuka Samligi. Mama akasema, "Mwanangu Yusta, hebu nenda nyumbani. Huyu mwenzio mpumbavu sana huyu. Hana akili kabisa hata kidogo." Basi Yusta kweli huyu akaondoka zake. Mama akaniambia, "Yaani wewe Farida, wewe unadeka sana. Na anayekuharibu wewe ni baba yako. Yaani mtu kukwambia tu hivyo wewe ndo unalia. Yaani mpaka unanipa mimi wasiwasi wako mamako, unanipa pressure wewe mtoto. Wewe mbona unakuwa mjinga mjinga hivyo? Kwani wewe mtu akikwambia wewe ni mbaya, haya. Kwa nini usimrudishie? Kwa nini wewe usimwambie wewe ndo mbaya? Sasa unachojiliza ndo nini? Afu hayo mambo ya kipumbavu pumbavu yako hayo, mimi mpaka unaniogopesha wewe mtoto, sihataki kuyaona." Basi mama hapo ananisema, mimi nikabaki kimya. Basi mimi ndo nanyamaza hapo, nikanyamaza. Mama akaniambia pumzika kwanza, maana umelia sana mjinga wewe. Nyie hapo ndo kidogo nikajiona niko sawa. Sijui ile ni kuzungumza na watu ndo kidogo nikaanza kujiona niko sawa, na usingizi pia nilipata, na mama hakuniamsha mapema. Aliniacha nililala sana. Nilikuja kushtuka usiku kabisa. Nikala pale chakula cha usiku na kisha nikarudi tena kitandani kwa ajili ya kuweza kupumzika. Mama wala hakumwambia mzee upumbavu wangu, na asubuhi niliamka na homa, sio mchezo, homa ile nikamata, ni mapenzi haya. Mpaka na homa juu. Yaani mama alikuja kuniamsha, ila alivyonishika mwili ulikuwa ni wa moto vibaya mno. Yaani sijui ni ile kulia sana jana yake, I don't know. Mama akaniambia, hapana. Wewe leo hakuna kwenda shule, hebu pumzika tu kwanza. Na kweli sikuweza kwenda shule kabisa kwa sababu sikuwa sawa. Basi mama alinipikia pale chai, nikapiga pale na vitafunwa, mama kanipa dawa nikapumzika zangu tu chumbani kwangu, maana kweli mwili wangu ulikuwa hauko sawa. Mpaka mchana ndo mama akaja kuniamsha nikaoge. Nikainuka nikaenda kuoga, nikabadili na nguo. Hapo nilikuwa najisikia sawa kabisa. Tukatoka nje na mama, tukawa sasa tumekaa kwenye mkeka tunaongea ya kwetu mimi na mamangu. Si nikajisahau kama naumwa, mpaka muda huo nilishakuwa niko sawa kabisa, nikawa naongea na mama vizuri tu. Basi tukiwa tuko pale bwana, si nikaona pikipiki inakuja kwetu. He, naangalia vizuri nilishtuka, namuona Samlige mkuu wa shule ndo kapakizwa kwenye hiyo pikipiki bodaboda kaja nyumbani. Nilishtuka sana, maana sikutegemea kabisa kama atakuja nyumbani tena na pikipiki. Mimi nilitegemea na gari, kwa kama atakuja basi angekuja na gari yake. Kwanza sikutegemea kwa mambo mawili, kuja na pikipiki, alafu la pili kuja nyumbani. Mama alipomwona mkuu wa shule akamkaribisha vizuri. Kumbuka wana urafiki hawa. Toka mkuu wa shule anisaidie kipindi kile, mama sijui anamtukuzaje huyu mbaba. Basi Samlige akamchangamkia sana pale mama. Mama akasema, we hebu nenda katoe stuli ndani huko, unashangaa shangaa nini? Mimi hapo nikaingia ndani nikachukua stuli nikamwekea pale. Nikaona tu yule mkuu wa shule alikuwa ananiangalia sana hivi. Ananiangalia. Samlige akasema, samahani mama, leo nimesikia mwanafunzi wangu hajaja shuleni, kwa nikaona sio mbaya nipitie nije kumuona, maana nilikuwa naenda kijiji cha hapo mbele. Vipi, shida ni nini? Mbona mwanafunzi hajaja shuleni? Baba kwanza hongera sana. We baba unajali kweli we mwalimu na unawapenda kweli wanafunzi wako. Ni kweli bwana. Huyu leo Farida hajaamka vizuri, ila usimchape. Ni kweli alikuwa anaumwa. Hapo mkuu wa shule akasema, hapana mama, wala sitaweza kumchapa, ila naona sasa mbona kama anaendelea vizuri, si ndio Farida? Nikasema ndio. Basi natumaini kesho nitakuona darasani. Alafu hapo mkuu wa shule anaongea kwa ananikazia macho. Unajua ile unaongea na mtu alafu anakuambia sasa kesho najua kesho nitakuona darasani eh? Yaani mtu anaongea na wewe anakukazia jicho, mimi Mungu wangu. Uwe, sio kwa kunikazia huko macho. Nikasema yeye mwalimu nitakuja. Basi Samlige pale akajifanya kama vile anaongea na mama, akaanza kumuuliza mama kuhusu sijui mashamba, sijui anataka kulima. Mama akasema wala hata usijali baba, mashamba huku ni mengi baba, ya kukodisha, ya kununua, ni wewe tu. Basi akaongea ongea pale sana tu na mama. Mama akamwambia Samlige akamwambia kwamba atakuja tu siku na ataongea na baba amfanyie mpango wa mashamba, anataka kulima. Mimi hapo muda wote niko kimya. Akajiongelesha pale sana tu kwa bi mkubwa. Mama naye ndo kamchangamkia vibaya mno. Basi baada ya muda Samlige ambaye ni mkuu wa shule akasema, sasa bwana mama, mimi nataka nikuache kidogo. Mama akasema, jamani baba, sawa mwalimu, maana mimi nilishakuzoea hapa jamani, karibu sana. Samlige akasema, wala hata usijali mama, siku nyingine nitakuja mapema na tutaongea sana. Kweli Samlige akanyanyuka, akatoa pale pochi, akavuta, akahesabu pale pesa, wa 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 wa, akampa mama. Akaambia eti hii ya mgonjwa wangu hii. Mama alipokea ile pesa kwa shangwe. Yaani mkitaka kuwavuruga wazazi maskini ndo kama hivi. Hela mamangu mimi alichanganyikiwa. Asante kama zote, asante baba, nashukuru kwa kujali baba, karibu tena. Yaani wewe baba una roho nzuri. Yaani mama, yaani huyu Samlige pale pale angesema mama nataka ni moyo huyu binti yako. Haki ya Mungu mama ninavyomjua kwa anavyopenda hela angesema, baba ina shida, mchukue tu, mbona hii embe mbichi utaenda kuila huko kikiiva bwanangu, mchukue tu we. Yaani mama anavyomjua. Hey. Basi mkuu wa shule akasema, Farida, hunisindikizi mwalimu wako au ndo unajisikia vibaya? Mimi nikasema hapana mwalimu, nakusindikiza. Mama ndo hapo sasa. Mama akasema, hey, msindikize mwalimu wako, hebu nyanyuka, msindikize. Angejua mama huyu mbaba anavyonitaka kimapenzi. Yaani nilishaona kabisa hata hapa mama nikimwambia bwana mimi baba ananitaka, ndo kwanza mama ataniambia, unasubiri nini? Binti mkubwa kama wewe unasubiri nini? Wewe ushavunja ungo. Hebu mkubalie huyu baba. Yaani nahisi kabisa mama angesema hivyo. Basi nikainuka pale sasa, kisha nikaanza kumsindikiza mkuu wa shule. Mkuu wa shule akaniambia nipeleke kituo cha bodaboda cha pikipiki ili niweze kurudi shule nikamalizie majukumu yangu. Nishakuona mgonjwa wangu inatosha. Mimi basi nikanyamaza tu kimya. Tulivyotoka tu maeneo ya nyumbani kidogo, tulivyotoka tu, Samlige akaniambia, kwa hiyo wewe unahisi kwamba mimi natembea na Madam Zahara, sina maana yake?
Kwa hiyo unahisi kwamba mimi Madam Zahara yule mimi ni mwanamke wangu, si ndio? Mungu wangu. Hasa hapa nikajiuliza kajuaje? Nikasema hapa Yusta lazima atakuwa tukamsimulia kinachonisumbua. Nikamwambia hapana, mimi mbona sijahisi wewe unatembea na Mwalimu Zahara. Kumbe nilichogundua unanipenda sana kiasi cha kukosa raha ukisikia kwamba mimi nipo na mwanamke mwingine mpaka inafikia stage unalia, si ndio? Sasa hauone kwamba wewe kutokuwa na mie ndo utafeli, maana nishaanza kukuvuruga sasa akili yako. Yaani unalia mpaka unashindwa kufika shuleni na unakosa mpaka na vipindi na mpaka homa zinakukamata. Sasa hapo nilibananishwa nikanyamaza kimya. Na tulikuwa tumeshafika ambapo zinapaki pikipiki. Nye akatoa pale wallet, akahesabu wa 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 nyekundu nyekundu zile tano, yani shilingi 50,000. Akanishika mkono akafanya pa. Akanikabidhi. Akaniambia kesho nikuone shuleni na sihitaji kukuona unaendelea kudeka. Sawa? Nikamwambia sawa. Basi hapa akapanda pikipiki zake huyo akaondoka. Basi bwana, mimi sasa nikarudi zangu nyumbani. Lakini hapo nilikuwa nina raha. Yaani at least kwamba Samligi kafanyaje? Kaja kuniona. Wow. Nyie nilipata raha mno. Sitaki kuambia jinsi gani ambavyo nilikuwa najisikia raha. Yaani nikawa kama nimeshusha mzigo mzito moyoni mwangu. Alafu hapo kumbuka nimepewa na shilingi 50,000 mkononi. Nikaona we, Nyumi ananipenda bwana. Mtu kaacha kazi zake zote kaja kuniona na akaniambia kwamba yeye wala hata hatembei na Madam Zahara. Basi nikarudi nyumbani. Nilipofika mama akaniambia, nyo, ningekusemea kwa mwalimu wako ya kwamba jana umelia kwa ajili ya sababu za kipumbavu pumbavu tu, ili ukienda shule kule akakufumue vizuri tu. Sasa mama aliposema hivyo unajua nikacheka tu. Kisha mimi nikaamua niingie zangu tu ndani. Sasa kabla sijakaa sana ndani nikasikia sauti ya Yusta. Nikamkaribisha chumbani kwangu. Chumbani kwangu kabisa. Na Yusta akafanya akaingia ndani kwangu. Yusta akaniambia, wewe shoga yangu, kwanza unaendeleaje? Nikamwambia niko poa. We dada, huwezi hata kujishikilia. Yaani ule baba ndo kachanga, yaani kakuchanganya mpaka unamlilia ndugu yangu. We Farida, wewe umeniambia kwamba humtaki yule mbaba. Ai, imekuwaje? Kusema ule kweli nilibaki nacheka kwa aibu kwa sababu sasa siwezi kumtazama hata Yusta kusema ule kweli. Basi Yusta akaniambia, sikiliza. Leo mkuu wa shule kaniita mie. Mimi nikaenda ofisini kwake. Mkuu wa shule akaniuliza kwa nini mke wangu hajaja shuleni. Shoga yangu, ni wala hata sikutaka kumficha yule mbaba, nikamueleza ukweli ya kwamba ulikuwa unalia kisa umesikia tu anatembea na Madam Zahara. Basi Samligi hapo nakwambia alihuzunika sana. Akaniambia nimuelekeze kwenu, na mimi nikamuelekeza. Vipi, mkuu wa shule kaja kwenu? Nikasema kaja shoga yangu. Tena kaja mpaka mama kampa pesa. Na akaniambia yeye kwamba hatembei na Madam Zahara, na akaniambia kesho niende shuleni. Na akaniambia pia niache kudeka. Basi nilipomwambia hivyo Yusta alicheka sana. Akasema, kwa sasa ushakuwa Mrs. Mlige. Nikabaki nacheka tu. Akaniambia sikiliza, unampenda si ndio? Nikasema wala simpendi. Nyo, ndo pumzi yako yule. Anakuuliza anytime unalia. Unasemaje umpendi? Sasa Yusta aliponiambia hivyo nikajikuta anacheka sana. Yaani nilicheka vibaya mno. Basi tukaongea mengi mimi na shoga yangu Yusta. Jioni kabisa ndo Yusta akaondoka. Mimi nikamsindikiza mpaka kwao. Njia nzima alikuwa ananiita mimi ni Mrs. Mlige. Basi mimi nacheka tayari sikwambie mtu. Kesho yake mama aliniamsha asubuhi sana. Basi mimi nikajiandaa na kuambia mtoto wa kike, nikavaa pale nguo zangu, kisha taratibu nikaanza kuelekea shuleni. Nikampitia shoga yangu Yusta kwao. Kama sio sisi tunawahi shuleni nakwambia. Basi tukawahi mpaka namba. Na hii siku alinihesabisha mkuu wa shule, yani Samlige. Alihesabisha namba shule nzima. Yaani ubaba sijui hata analalaga saa ngapi kusema ule kweli, sijui anaamka saa ngapi, ila tu anawahi sana kuliko walimu wote. Baada ya kuhesabu namba sasa tukatawanyika pale kwa ajili ya kwenda maeneo yetu ya usafi. Basi kabla sijaenda huko akatumwa pale mwanafunzi akaja kuniambia kwamba naitwa na niende ofisini kwa Samlige.
Nikamwambia Yusta mimi naenda kwa Samlige kaniita. Yusta akaniambia poa, wai dada, asije akakubutuana bure, si unamjua huyo mkuu mwenyewe. Basi mimi nikacheka hapo, kisha nikaenda mpaka ofisini kwa mkuu. Nilipofika ofisini kwa mkuu nikagonga, akaniruhusu. Mimi nikaingia. Na nilipoingia tu akafunga ule mlango na funguo kwa ndani. Kaka kwanja. Akanibeba akaniweka juu ya meza. Kisha yeye sasa akawa amesimama mbele yangu. Akazungusha mikono yake hivi kunishika hivi kiuno changu. Nyie hapo nilitulia tuli. Huyu mkuu wa shule akaniambia, Chakudeka wangu, unaendeleaje? Nikamwambia niko poa. Unamsumbua sana mama wewe, si ndio eh? Yaani ulilia nini? Kwani unashindwa kuja kuniuliza mimi? Kwani mimi nisinge kueleza ukweli? Kwani unapenda kujiumiza moyo wako? Hapo mimi muda nimenyamaza kimya. Akaniambia vipi, unaniogopa ama? Nikamwambia hapana, sikuogopi. Ila unaonekana unaniogopa. Sikiliza nikwambie. Mimi na wewe kuogopana kwenye ishu za mwalimu na mwanafunzi wake, unapaswa kuweza kuniogopa. Ila ishu za mapenzi hutakiwi kuweza kuniogopa. Ni tunaelezana ukweli. Hata wewe pia una haki ya kujua chochote kinachonihusu, sawa mama? Kaambia ndio. Madam Zahara anaishi Runzewe, si ndio? Na mimi naishi Runzewe. So mara nyingi sana huwa nakutana naye na nakuwa nampatia lift. Au kuna muda huwa anakuja naye, tunakutana naye njiani nampatia lift. Ila Madam Zahara mimi sio mwanamke wangu kabisa kabisa. Kwa hiyo naomba ujue hilo na ulielewe hilo akilini mwako mamangu, umenielewa? Ndio. Hapo nilikuwa namuitikia msikilizaji kila anachoniambia, kwa sababu hata hiyo nguvu yenyewe kumpinga nilikuwa sina. Yaani kuna jinsi nilikuwa namuogopa Samlige kusema ule ukweli. So sikuwa huru kumuuliza mambo mengine. Akaniuliza kwamba Farida, unanipenda? Hapo kusema ule ukweli nilishindwa kumjibu. Kwanza nilishusha macho yangu chini. Samlige akanishika hivi sura yangu hapa kidevuni, akanishika hivi, akaninyanyua. Akaniambia wewe ni mzuri sana Farida. Nakupenda sana. Yote haya unayoongea mimi niko kimya. Akanisogelea sana kisha akanidaka pale midomo yangu. Nyie ndo nilishindwa kabisa kuzuia chochote. Kwa mara ya kwanza Samlige alinipiga busu. Akawa ananipiga busu jamani. Yaani mpaka nikawa sasa naanza mwili wangu kama unataka kubadilika hivi. Hapa kanikamata kiuno kweli kweli. Lo. Nyie nilipagawa. Vile nini? Nilichanganyikiwa. Samlige akaanza pale kunifungua shati langu ile la shule. Ndugu yenu mie nilikuwa nimetulia tutuli. Yaani nilikuwa sina kauli kwa huyu mbaba jamani. Akanifungua pale shati la shule kaka. Akalitoa lote. Hapo nikabaki na vesti tu. Samlige akanitoa na ile vesti yenyewe. Alafu sikuwa nimevaa sidiria. Nyie nikabaki tu huku juu, yani nikabaki kama hivyo nilivyo, niko mbele ya huyu mbaba. Akaanza pale kuniangalia. Na jicho lake alikuwa anatazama ni kwa uchu kweli kweli. Akaanza pale nini nini nini. Nyie nilita kuna namna nilikuwa nimechanganyikiwa kusema ule kweli. Basi pale akaanza kule, akitoka huko na mimi nguvu za kumzuia sina kwa chochote. Yani nahisi kama vile hii siku hata Samlige angetaka kuninani mule ofisini, basi mimi angeninunui tu, angeninunui, angeninani, kwa sababu nilikuwa siwezi kumpinga, maana sikuwa najielewa na vile alivyokuwa nani, basi mimi ndo nikajikuta nyie. Basi Samlige akawa huku na huku. Basi mimi nika pala kan huku mara, yani bali fujo tu mule ofisini. Sijui ndio mwenyewe akaridhika, maskini ya Mungu, ndio nikaona vile kama kashtuka. Aliposhtuka akaniambia, samahani sana, samahani sana. Mimi hapo kimya. Kwanza hata kumjibu siwezi.
Kwanza vile alivyokuwa ananichezea chezea, kwanza nilikuwa najisikia raha, yaani hata kumtoa nilikuwa staki, alafu ndo ananiomba msamaha. Samlige akavuta singlet yangu akanivalisha tena, na kisha akachukua ile shati langu la shule akanivalisha, akanifunga na vifungo vizuri, na kisha akanichomekea yeye, akanichomekea vizuri. Nyie hapo mimi jicho lote limeshakuiva, mtoto nimelegea. Kwa hii mitekenyo yake alikuwa ananifanyia, kwa hii mambo alikuwa ananipa. Akaniambia tu sorry mama, ila sitaki kufanya chochote kwa sasa na wewe. Nataka umalize kwanza shule ndo yataendelea mambo mengine. Samahani kwa leo Farida, haitojirudia tena. Nakupenda sana. Nyie, nilijikuta tu nimemwambia nakupenda pia. Yaani sio mimi, sijui ni nini, lakini for the first day, kwa mara ya kwanza nikajikuta nimemwambia nakupenda pia Samlige. Nyie, Mlige kwanza pale alinikumbatia kwa nguvu, akaniambia nitakupenda, nitakupenda, nitakupenda zaidi na zaidi mama. Basi bwana, kuanzia hapo ndo nikawa sijielewi nimeingia jingiaje kwenye penzi kati yangu mimi na Samlige. Ndo penzi likaanza kwa staili hiyo naambiwa. Ila sasa ndugu yenu mie, huyu baba nilikuwa namuogopa. Hivi ushawahi kudate na mtu alafu unamuogopa? Ndo mimi, yani na date na huyu baba lakini namuogopa. Yaani ni kwa vile sio kwa sababu eti ni mkubwa, lakini mimi tu sikuwa na uhuru naye. Yaani ukiachilia mbali ndio mpenzi wangu, lakini huyu ni mkuu wa shule. Hata kumuuliza maswali nikiwa mbele yake, nakuwa niko kimya tu. Hata kuongea nilikuwa siongei na siwezi kujizuia kwake kusema ule kweli. Yaani nikienda ofisini kwake atanifanya vile anavyotaka, mimi kimya tu namwangalia. Ila kumpenda nampenda. Kumpenda nampenda tena dunia ya saba. Na mbele yake mimi jeuri ndo sina kabisa. Ninamsikiliza yeye kwa kila kitu. Na pesa akawa ananipa vibaya mno. Yaani hata simuombe ananipa. Nyie hakuna raha udeti na mwanaume ambaye pesa anakupa tu. Yaani umuombe yeye anakupa. Sasa kutana hawa na wanaume wenzangu na mimi hawa. Hela kumuomba tu mpaka ugomvi. Hela tu ya bando kumuomba mpaka maelezo kibao. Ukimwambia pana shida na 50,000 utasikia we vipi wewe? 50,000 hela ya kodi hiyo. 100,000 hela ya nini? Lakini mimi narudia tena, kwa Tanzania wanaume ambao wanajua kutoa hela pasipo hata kuwaomba, kuna huyu mbaba huyu na kuna huyu mwingine mzee wa masimulizi Uncle J. Yule mkaka very smart, anahudumia hata usipomwomba hela anakupa. Una shida ya nini mama? He. Sasa kutana na hao wanaume wengine hao. Nyie, mimi huyu baba nilikuwa simuombi hela. Nikikutana naye tu ananipa. Ila kwenye bakora nikifanya kosa alikuwa ananilamba vizuri tu. Yaani hapo ndo tunasahau kama sisi ni wapenzi. Alikuwa ananicharanga. Basi mimi nilikuwa nachukia mno, ila baadaye ananiita, naenda ofisini kwake ananibembeleza, kesi inakuwa inaisha, mahaba yanafanya yanaendelea. Kwa hiyo hayo ndio ilikuwa mahaba yetu kati yangu mimi na Samlige mkuu wa shule. Basi bwana, ndugu yenu mie nilishazoea kwanza mambo ya mabusu, ila sasa ndio nikawa kama gogo. Yaani ile akinipiga mabusu mimi hata kumshika nilikuwa siwezi, namuogopa. Yaani ilikuwa kama jinga. Basi siku hiyo tupo zetu njiani na kurudi, mimi na shoga yangu Yusta tunarudi zetu nyumbani. Nikamwambia Yusta, nikamwambia Yusta, hivi unajua mimi kuna kitu mimi kinanitatiza. Yusta akaniambia nini tena Mrs. Mlige? Nikamwambia sikiliza mwenzo, mimi nampenda sana Samlige, ila namuogopa. Unajua sijawahi kumuuliza chochote yani. Sijui hata anakaa wapi, sijui hata anaishi wapi. Yaani sijawahi kumuogopa, yaani namuogopa. Yusta akaanza kwa kucheka, akaniambia kwani wewe huwa mnapenda mabusu eh? Nikamwambia ndio, tunapenda mabusu sana tu. Mpaka kwenye maana nini. Yusta akacheka kweli kweli, akasema ha, shoga yangu ndo umeanza kukua hivyo. Kwa hiyo anakuwa mpaka humu. Nikamwambia tena sana tu. Sasa huyo mtu mpaka unamuonyesha, eh? Haya unamuogopea nini sasa? Au kwa sababu anakuchapa? Mimi nikabaki tu kimya. Yusta akaniambia sikiliza, kwani ushawahi kujigijigi naye? Nikamwambia hajawahi. Na akaniambia maswala hayo ya kugujuguju mpaka nimalize shule. Shoga yangu mimi huyu Yusta akaniambia sikiliza wewe, siku sasa mfate wewe, Muombe wewe, kila siku anakuomba yeye. Sasa hiyo siku mfuate, alafu ndio umuombe. Usimwogope, yule ni wa kwako tayari. Mshike shike unavyotaka baba. Sawa? Nikasema, Yusta, sidhani kama nitaweza. Wewe utaweza, changamka wewe. Mbona uko nyuma nyuma wewe? Mbona uko kama somo akawa mbele? Sasa tuko 2026 hii. Bwana wako yule unamwogopaje wewe? Basi mimi hapo nikabaki nafanya nacheka tu kusema ule kweli, na story ndo zikawa zinaendelea huku tukawa tunasonga tunaelekea wapi nyumbani. Basi kesho yake sasa wala hapakuwa na shule. Nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi. Mi baada ya kazi zangu zote nyumbani nikamwambia bwana, mimi mama naenda kwa kina Yusta kumsalimia, na kweli mama kaniruhusu bwana. Basi hapo shoga yenu mie ni msafi kweli kweli, tayari nina mwanaume ko ni msafi vibaya mno. Si mnajua mtoto wa kike akishakuwa na mwanaume anajipenda. He. Alafu sasa Samlige ni msafi, ananukia muda wote. Kwa nini na mimi nisiwe msafi? Basi bwana, ndugu yenu mie taratibu nikawa naelekea kwa kina shoga yangu Yusta. Basi mara pa nikakutana na Saa Tupa njiani. Hata sijafika kwa kina Yusta ndo nikakutana na mwalimu wetu wa darasani. Mimi nikamsalimia vizuri, akaitikia, kisha akaniambia, ah, ukiwa nyumbani mbona unakuwa kama vile ni mama? Basi mimi nikawa nacheka. Akaniambia, ehe, kwanza unaenda wapi wewe? Nikamwambia mimi naenda kwa rafiki yangu mwalimu. Akaniambia okay, haya bwana, mtoto wa Samlige wewe. Basi mimi nikawa nacheka. Saa Tupa akaniambia bwana, mimi naenda round hapo mara moja, naenda kuchukua vitu fulani fulani. Basi mimi nikacheka pale. Akaniambia basi ngoja mimi niende maana Mlige ananisubiri ofisini. Nikasema, Samlige leo Jumamosi, kwani amekuja shule? Akasema ya, kuna kazi tulikuwa tunamaliza pamoja, wanafunzi nyie ni wengi. Ndio hivyo bwana, kazi ni nyingi mpaka inatulazimu tuwe tunakuja mpaka siku za weekend kwa ajili ya kufanya kazi. Hapo mimi ndo nikamuuliza Satupa, nikamuuliza kwa hiyo Samlige yuko shuleni anafanya kazi muda huu? Akasema ana kazi nyingi tu. Nikasema okay, yupo na nani? Akasema yuko yeye mwenyewe. Na aliniomba na mimi tu, kwa tulikuwa tuko wawili tu basi. Kwa leo weekend unadhani atakuja nani pale shuleni? Muambie wazazi wenu wapunguze bwana kuzaa, kazi ngumu hii. Wanafunzi mkishakuwa wengi kazi inakuwa ngumu. Sasa Satupa ni mtani wangu sana, kwa hiyo tukawa tunatiana nikadacheka. Kisha nikaachana na Satupa. Mie sielewi kilinipata nini. Direction nilivyoachana Satupa, maana Satupa alinihakikishia kwamba mkuu wa shule yupo amemwacha shuleni. Sijui kilinipata nini, lakini nika change direction. Baada ya kwenda kwa kina Yusta, mimi nikaelekea wapi? Shuleni. Nia yangu nikamwone Samlige. Nampenda sana huyu baba, na vile ananishikashika basi mimi ndo najisikia raha, yani natamani anishike tu muda wote. Basi nikaenda mpaka shule, ilikuwa mida ya mchana hiyo kama kwenye saa 7 hivi. Nikaenda mpaka ofisini kwa Samlige, mkuu wa shule huyu, nikagonga. Nikasikia pale sauti ya Mlige akisema, ah, Mr. Tupa, pita bwana. Mimi nikafungua mlango, mimi nikaingia. Samlige akanishangaa. Nikaona kwanza akasimama, kisha akanifuata. Akanishika mkono, akanikalisha kwenye kiti. Akaniuliza, vipi mama, mbona umekuja huku? Nikamwambia samahani, mimi nimekutana na Satupa hapo, kaniambia wewe uko ofisini una kazi nyingi zimekuzidia, ndio nikaona nije kukusaidia. Ah. Hebu njoo hapa. Basi aliponiambia hivyo nikanyanyuka nikamfuata pale alipokuwa amekaa, akanipakata. Akaniambia umekuja kunisaidia au umenimisi? Mimi nikabaki kimya. Akaniambia niambie cha upole wangu. Hapo mimi nikabaki kimya, akaninyanyua, akanikalisha juu ya meza. Akaanza pale kunipiga mabusu. Nyie, mimi nani nimkatalie? Na ndio kilichonileta. Basi nikajiachia tu pale kwake mwamwala. Tukaanza pale, tukaanza mabusu. Nikajitahidi hata na mimi kumshika shika hivi, nimshike hivi mgongo, lakini nikawa naogopa. Kwa nikasogeza mkono, nikamshika hivi mgongo. Basi akazidi hapo kunipiga mabusu. Alafu mimi hii siku alikuwa yuko serious man. Hii siku alikuwa yuko very serious. Na hata shuleni pia palikuwa papo kimya. Hakuna mtu hata mmoja zaidi yetu sisi tu. Nyie nilikuwa nimevaa gauni, hilo gauni lilikuwa ni refu hivi. Samlige akalitoa lile gauni. Nikabaki na taiti ilikuwa nguo ya ndani na juu sikuvaa kitu. Nyie nikaona na yeye sasa anatoa t-shirt yake. Jamani niliogopa. Mbona na yeye leo anavua kati ya vuagi? Ila kumuuliza anafanyaje naogopa. Basi akabaki pale na singlet tu. Kisha akatoa na ile singlet yake akabaki kifua wazi. Aisee. Akanikumbatia. Miili yetu sasa ndio ikagusana. Sio tena na nguo, ikagusana. Nilijisikia raha sana kusema ule kweli. Maana mwili wake ulikuwa una moto wa joto joto.
Basi akanitoa na ile nguo yangu ile tight nyie. Nikabaki na ile nguo ndani ya mwisho kabisa. Nikaona mbona kama leo huyu baba anataka mambo kupitiliza sote na ile, lakini sikusema kitu, kwa nikabaki kimya. Lo salale, naona anataka sasa kuitoa na hii nguo yangu ya ndani ya mwisho. Hapo ndo nikashtuka, nikaishika ile nguo yangu ndani, nikamwambia mwalimu, hapana. Yaani hapo nilimuita mwalimu, sio tena, sio baby, sio mume, sio mchumba. Nikamwambia mwalimu, ai. Hapo akaniangalia, jicho limemlegea kinoma noma. Akaniambia mimi sito nani. Nikamwambia utanichungulie mwalimu, mimi sitaki. Akaniambia okay, basi navua na mimi unichungulie sasa. Nashangaa bwana, mwalimu akavua pale suruali yake mbele yangu. Alafu hii siku akuvaa ile official yake, kavaa tu ile kawaida tu. Akabaki pale na nguo ya ndani, akatoa na ile nguo ya ndani. Nyie toba. Bwana, makalafakafekeche haya hapa nayaona. Makalafakafekeche yana hasira kweli kweli mpaka Mungu wangu. Niliogopa. Akaniambia sasa umeshanichungulia, eh? Basi na mimi naomba nikuchungulie na wewe. Nyie. Hasa mimi hapo nakataaje? Na yeye tayari kashanionyesha. Nikamwacha tu anavyojisikia. Basi akanitoa ile nguo yangu ya ndani, akafanya akaitoa. Nyie nilikuwa naona aibu. Yaani, Mungu wangu. Sasa mwisho wa siku unaanza kujiuliza aibu ya nini sasa? Si ashaniona na mimi si nimemuona. Na wakati najiuliza hivyo, Samligi akaniambia usione aibu, tayari tushachunguliana. Nikamwambia sasa Tupa atatukuta. Mlige akasema ngoja basi. Akachukua simu yake akampigia Satupa, akasema Satupa. Satupa pale akapokea simu. Mlige akasema oya Tupa, hebu usirudi huku shuleni, mimi naondoka kwa sababu ni muda wa kupumzika sasa hivi. Kwa hiyo nadhani wewe ukapumzike tu, usirudi tena huku kazini. Ah, basi poa bosi, haya poa bosi. Kwa hiyo Samlige alipomaliza kuongea na Satupa akakata ile simu. Akaniambia umeridhika sasa. Kwa maana hiyo hapa Satupa hawezi kuja tena, nishamsitisha asije. Hapo nikatikisa kichwa kwamba ndio. Basi akanisogelea pale. Akanifanya hivi. Unaona? Akanitanua hivi. Bana bana. Akaniambia nini sasa? Mbona kama unataka kunipa shida unabana miguu ya nini? Usibane. Eh? Akanitanua. Akaniambia mimi siweki, kwa hiyo usiogope. Alivuna kama nabisha, naanza kuleta ubishi. Akaanza pale nini? Kuna nini nani? Hizi dodo zangu hizi nyie. Nikajisahau. Huku chini nikafanyaje? Nikajiachia maskini ya Mungu. Nikashangaa mkono umetua kunako kwenyewe. Yo yo. Alivyoweka kule mkono wake taratibu akaanza, nilihisi kama vile niko dunia ya nane. Raha ambayo nilikuwa naipata vile ambavyo alikuwa amepeleka ule mkono alafu akawa ana kama ananitekenya hivi mimi lolo lolo. Basi mguu nilikuwa nimeweka hivi kidogo, nikaunyanyua zaidi, yani nikamwachia hivi mwelele. Nikajiachia. Hapo nikaona Samlige ndo naye kafanyaje? Kanichanua zaidi. Kaanza pale. Kaingia huko kunako. Kaanza pale kupiga deki. Nye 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 nye. Mnajua raha nilizokuwa najisikia, nilijiachia vibaya mno. Nilijiachia mno. Nililia kwa utamu kweli kweli. Jamani, sijawahi kulia machozi ya furaha, lakini siku nililia kwa utamu. Nilihisi kabisa ni kama kuna raha inakuja, raha kama inakata, utamu unakuja, utamu kama unakata. Nikahisi kama kuna vitu vilikuwa vinatoka lakini havitoki. Samlige ya kuishi hapo. Akaja akanikisi kweli kweli, akanikisi, akanikisi. Alafu yeye akili zake zishamuhama kiukweli ukweli, sasa zishamuhama. Nyie hapo mimi naona utamu, utamu umenikolea ndugu yenu, yani nilijiachia, yani nimejilegeza kwa kila kitu kwa huyu baba nyie. He, na kuja kushtuka sasa kuna kitu kama hivi kigumu kigumu hivi, mfupa sio mfupa, kama Kinakuja hivi huku kwangu huku kinaingia. Yaani ile nataka kukurupuka hivi ndo nikabananishwa vizuri sasa. Nikawa nasikia maumivu sasa ilivyokuwa na nikawa namwambia unafanyaje? Akaniambia sikufanyi kitu, sikufanyi kitu, sikufanyi kitu na hapo naambia hafanyi kitu, lakini kama akawa anashindilia hivi anakandamiza kwamba jambo lifanyaje? Jambo lipite. Nyie nikajua hapa mimi natolewa usichana wangu. Nikawa naanza kusikia maumivu sasa. Nikawa namsukuma kwa sababu sina mweza. Alafu zile nguvu sijui zilikuwa zinatokea wapi. I say niliumia vibaya mno. Kila nilitaka nimsukume hivi asukumiki. Yaani maumivu yalikuwa ni makali, alafu Mlige alikuwa yuko very serious. Yana nani? Ila mimi nikaona baada ya muda akatoka sasa. Akaiweka juu yangu ile fimbo yake. Hapo ndo nikaona wazungu wanatoka. Mimi hata sikuamini kama ndo usichana wangu ndo tayari nishatolewa kizembe hivyo. Nikasema we umenidanganya. Wewe uliniambia mpaka nimalize shule wewe ndo tutafanya. Akaniambia sorry, sorry sana mama, nilizidiwa. Mimi kusema la kweli sikupenda kabisa. Kweli nilikuwa nasikia raha, ila sasa aliniambia kwamba yeye haweki. Sasa mbona kaweka? Kwa sasa nikawa namchukia kusema ule kweli. Nikajiinua pale kwa shida, yaani nilikuwa nina maumivu mno vibaya mno. Akaja pale kuniinua, hapo wote tuko kama tulivyozaliwa. Mimi usichana wangu ndo ulitolewa juu ya meza mwenzenu, tena ofisini kwa mkuu wa shule. Basi kiukweli nilikuwa nimekasirika kusema ule kweli, kwa sababu sio ahadi ambazo tulikuwa tumekubaliana mimi na Samlige. Huyu mkuu wa shule mimi nakumbuka aliniahidi kwamba tutafanya haya mambo tukishafunga ndoa, yani akishanioa. Sasa inakuaje? Yani hata shule yenyewe sijamaliza, yani hata iko kidato cha 4 sijamaliza. Tayari alikuwa ameshatimiza jambo lake. Sasa wakati namwangalia Samlige, nye Samlige bado alikuwa yule askari wake alikuwa ule mnara wake ulikuwa bado uko imara. Yaani kama vile alikuwa anataka kuendelea. Alafu akawa ananiangalia kwa huruma sana. Akanikumbatia akaniambia sorry mama. Ni bahati mbaya, nilizidiwa tu, naomba unisamehe. Haitojirudia. Mimi hata sikumwamini tena, ila nilikuwa nina aibu. Yaani kanichungulia kusema ule kweli. Nilikuwa na aibu mno. Samlige akaniambia, sasa aibu ya nini Farida? Kwani na mimi si umeniona mama? Hapo mimi nikabaki tu kimya. Akaniambia sikiliza sasa. Naomba basi tena kidogo ya mwisho. Nao mimi sitoingiza sana. Kidogo tu ya mwisho. Kwa sababu bado nakutamani Farida. Mjua kwanza nilimwangalia kwa hasira. Nikamwambia hivyo huna hata huruma. Huoni kama nimeumia? Nikamwambia sitaki. Samlige akaniangalia kwa huruma sana. Akaniambia okay sawa basi. Samahani. Kisha hapo akavuta nguo yake ya ndani box akavaa, lakini ilikuwa ule mnara wake ulikuwa bado uko active. Uko very strong. Kisha akachukua pale singlet yake sasa ndo akaanza kunifuta mimi. Akawa ananifuta huku kwenye kitumbua changu huku. Nyie huwezi kuamini mpaka kama damu fulani hivi zilikuwa zimenitoka. Kweli kazi ilikuwa ni nzito. Basi akanifuta pale vizuri, kisha sasa akavuta nguo yangu ya ndani akanivalisha, akachukua pale na taiti akanivalisha, akavuta ile gauni langu akanivalisha vizuri, kisha akaniambia samahani sana mama, sikupanga iwe leo na katika mazingira haya sikutaka iwe hivyo, ila tu nilizidiwa sana. Samahani sana Farida. Farida, mimi nakupenda sana. Hapo huyu mkuu wa shule anaongea, mimi niko kimya tu. Yaani nimejinunisha kusema ule kweli. Basi akaanza pale kunibembeleza na kuambia eti oh, pole mama, nisamee basi, oh sijui mimi nitakuoa hivi na hivi, kimekwenda kimerudi. Mimi hapo niko kimya tu. Nilikuwa nimenuna. Akaniambia sikiliza, hutopata mimba. Si unaona nimetolea nje, hutopata mimba. Yaani hapa akawa anajiongelesha kweli kweli, mimi niko kimya. Na nikaanza na kulia, ndugu yenu mie. Si nimekumbuka maneno ya mama kuhusu wanaume. Haya mimi nimejiachia, haya mpaka tayari nimesha naniliwa hivyo mwenzenu. Do. Mlige.
Hapo akapata kibarua cha kwanza kunibembeleza. Mimi nililia. Mimi nalia tu. Nililia jamani, yani nililia sana. Yani nililia mno. Huyu mbaba mbona anakuwa hivi? Au vile vijela vyake vile 50,000 vile 30,000 vyake ndo kama kuvilipa. Nyie nililia vibaya mno. Nashangaa tu mbaba watu akapiga magoti. Hapo ndio yuko na boxer yake. Ila utoto akaniambia basi nimekukosea mamangu. Sitarudia tena. Yaani nakuahidi sitarudia tena kukugusa mke wangu. Naomba unisamehe, sitarudia. Nilijua kumkomesha. Yes, alijishaua kwamba yeye ni mkali. Hii siku alipoa mpaka akapiga na magoti. Tena na yeye mpaka machozi alikuwa anamlengalenga. Nikamwambia namuogopa mama, atajua kama mimi nimefanya. Akasema mama hawezi kujua. Sawa, eh? Sitarudia tena, hatojua. Nikasema kweli? Akasema ndio kipenzi. Ni kweli kabisa kinachokwambia. Basi ndugu yenu mimi nikamsamehe. Yaani hapo ilikuwa imeshafika majira ya saa 11 hivi. Ni alikuwa ananibembeleza tu, basi ndo akasimama pale akavuta jinsi lake akavaa, akavaa na t-shirt yake pale akavaa. Nyie huyu baba ana mwili mzuri. Uwe! Ananukia vibaya mno. Nampenda nyinyi ni vile tu, na hivi leo kanionyesha mambo, nyie acheni. Basi akaniambia twende basi nikuache karibu na nyumbani. Nikamwambia okay sawa. Ila singlet ile akaikunja akaitia katika begi lake. Sikumuuliza anaenda kutupa ama kufuta au kufanya nini. Basi akanishika pale mkono tukatoka ofisini, tukaelekea lilipokuwa gari lake. Akanifungulia mlango nikaingia. Nyie gari ya uhakika. He. Yaani kwenye gari ukiingia ukitoka unanukia harufu ya ile gari. Alafu ni baby sasa ndo baby wangu. Basi naye akapanda. Akaniambia are you okay? Nikamwambia yes baby. Nyie akatabasamu Samlige. Akasema hivi umenitaje? Hapo na mimi nikacheka. Akaniambia okay baby, okay. Basi mimi nikabaki nacheka tu, eti akanifunga pale na mkanda, wakati hata sifiki mbali kusema ukweli, kusema kwamba eti mpaka nifunge na mkanda. Na kisha sasa akaitoa ile gari akaanza kudrive. Nyie ukaka nyie ananivuruga mimi. Uwe. Huyu mkaka ni handsome. Unajua sijui nimfananishe na nani. Ila kwa urahisi labda tu nikwambie, ingia Instagram au TikTok kwenye page ya huyu mkaka wa masimulizi ya Ankojay. Yule mkaka ni handsome, anavutia, anashawishi. Ndo the same to huyu jamani Samlige. Yaani ni handsome boy. Ana mwili umejazia jazia. Basi uko njiani nikashika, aka mkono mmoja anaendesha, mkono mmoja kanishika hivi mkono. Alafu ana drive na mkono mmoja tu. Basi anaendesha gari mpaka karibu na kwa kina Yusta. Kwa kina Yusta pale ndo nikamwambia naomba uniache hapa, usinipeleke nyumbani. Akaniambia okay sawa. Ila upo sawa kweli? Nikamwambia ndio. Ila huku chini mimi kuna niuma. Akaniambia no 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 no. Don't worry, kutakaa sawa. Wala hata usijali. Nikamwambia kweli hautokuwa na tabia kama za yule mzungu Russian guy yule wa Kenya. Yaani kwamba hivi na hivi. Akaniambia no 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 no, usijali, wala hata usijali. Mimi siko hivyo. Kwa hiyo kweli hujanirekodi? Ah, no no no. Sina hizo tabia. Lakini pia tunakuomba ujikaze mbele ya mama, sawa? Maana usipojikaza mbele ya mama atakujua, lakini ukijikaza mbele ya mama hataweza kukujua, sawa? Nikamwambia okay sawa baby. Basi hapo na baby baby kama zote. Basi Mlige pale akavuta pesa cha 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 akanipa. Sikuhesabu hata. Mie huyo nikashuka zangu kwenye gari. Mlige akasepa. Mimi ndo nikaenda zangu sasa kwa rafiki yangu Yusta. Ilikuwa majira ya saa 11 hivi za jioni. Basi nimefika pale kwa Yusta nikakuta yuko yeye mwenyewe. Mama yake alikuwa hayupo. Ile nakaa tu ndo tunasalimiana na Yusta. Mamangu huyo kaja, nyie niliogopa. Mama akasema, yani wewe mtoto tangu ulivyotoka nyumbani saa 6 mpaka sasa hivi saa 11 za jioni upo tu kwa watu. Una akili kweli wewe? Yani leo ni weekend. Lakini mama alinisema kweli kweli. Wewe unashindwa kunisaidia mimi kupika, mpumbavu wewe. Hebu nyanyuka hapo sasa hivi, twende nyumbani nyie. Sasa pale nikawa nawaza, endapo ningechelewa afu mama amekuja kwa kina Yusta asingenikuta ingekuwaje? Nikasema afadhali kanikuta. Yani nafika tu na mama naenda anafika, nikasema afadhali. Yusta sasa pale akabaki anashangaa tu. Mama ndo nafika pale. Maana mimi ndo nilikuwa nafika kwa hata dakika 2 hazijaisha mama naye katokea. Mimi nikanyanyuka pale nikamwambia Yusta nitakuja kesho. Hapo nikamkonyeza Yusta kwi. Shoga yangu mimi huyo akatabasamu. Nadhani alikuwa ameshaelewa. Basi mimi huyo nikaondoka na mama. Yaani njia nzima mama ananichamba. Mimi huku kwa bibi kulikuwa kuna uma, ila nilikuwa najikaza ndugu yenu mie. Chezea Samlige wewe, hapo yuko vizuri kajaliwa, ana vitu. Basi tumefika ile nyumbani, mama akasema pale. Akanisema sana, ila baadaye mwisho wa siku yakaisha. Ndugu yenu mie nikaenda kuoga, maana hapo nilikuwa na ile harufu ile ya hivyo mnaelewa. Basi nikaingia chooni.
Sasa ile napata haja ndogo, kukawa napata maumivu makali sana, yani kuna waka moto. Nikajua Samlige atakuwa labda kafanyaje, kaniumiza mbwa yule. Ila kila nikipapasa hivi wapi. Nilipokuja kuhesabu zile pesa nikakuta ni 100,000. Maana si nilihesabu mie kwa pesa, Mlige ananipa, ila sinunui vya kueleweka kusema ukweli. Namuogopa mama, sije nikanunua vitu vya kueleweka afu akaanza kuniuliza wewe unapata wapi, afu sisi nyumbani kwetu ni maskini. Yaani nakula tu ile shuleni, yani ile pesa alizokuwa ananipa nilikuwa nakula tu shuleni, nakula kweli kweli. Vitu vidogo vidogo sana ndo navinunua ambavyo mama hawezi kuviona. Hata nguo za maana nilikuwa sinunui. Nitamwambia nini mamangu? Unadhani atanielewa? Basi nilipotoka tu kuoga, ndugu yenu mie nikaendelea na ratiba zangu. Ila akili ilikuwa ni kwa Mlige tu. Nyewe baba juu alijua kuivuruga akili yangu nye. Kesho yake ilikuwa ni Jumapili. Yaani mapema sana Yusta akaja nyumbani. Nyie, Yusta alikuja nyumbani kwa sababu alikuwa anataka umbea nimsimulie kipi kilichojiri huko. Akaniambia, haya dada, jana mwenzangu wewe ulienda wapi? Ulipoenda kukukesha huko ulienda wapi? Yusta aliponiuliza hivyo mimi nikacheka, nikamwambia bwana mimi nilikuwa na Mlige shuleni. Yusta alicheka akaniambia, wewe, ehe, hamjafanya kweli nyie? Hapo nikacheka nikamwambia bwana wewe shoga tumefanya, ila sijajisikia tara, nimeumia tu. Yusta akacheka akaniambia, wewe si una usichana wako wewe, ndio maana umepata maumivu, lakini ukizoea nakwambia utachanganyikiwa wewe dada utachanganyikiwa, nakwambia haya mambo matamu wewe. Nikamuuliza wewe Yusta, wewe ushafanya nini, wewe umejuaje? Akaniambia, ha, sikwambiwe mtoto mdogo wewe, mi mambo hizi kitambo. Basi hapo mimi nilicheka nikajua hili jinga hili lishaanza kufanya haya mambo kitambo. Tukapiga pale story mimi na Yusta. Nikamwambia ila mimi mwenzio nampenda sana Samlige. Yaani nampenda, alafu sasa yani jana si akanipiga mpaka magoti. Akaanza kuniomba msamaha, kunibembeleza. Sasa wakati namsimulia Yusta anakufa kucheka. Akaniambia we Mlige huyu amekupiga magoti, ujanja wote ule mfukoni. Nikamwambia ndio hivyo, kanipiga magoti kuniomba msamaha. Akaniambia haya, chelewa kesho shule, atakubonda vizuri tu. Basi ndio tukawa tunacheka hapo vibaya mno. Basi jioni kabisa Yusta akaondoka kaenda kwao. Na mimi hii siku nilijitahidi kusoma usiku, maana tulikuwa tumebakiana kama mwezi hivi tunafanya mitihani ya moko. Basi nilisoma mno hii siku, yani mpaka saa 8 hivi nasoma. Huku nacheka cheka. Ndio unajua unakuwa kama chize. Unaanza hii ila mapenzi kuna muda anaweza kukufanya unakuwa mwehu hata ujielewi. Maana kila ninaposoma akili yangu ilikuwa inamwaza Mlige. Mara nikishika hiki nikishika namkumbuka yeye. Basi nilivyokuja kulala ndugu yenu mie na kuja kushtuka ilikuwa ni saa 12 hivi na nusu. Nyie nimechelewa, ila nikajitahidi kujiandaa pale haraka haraka, nikampitia shoga yangu Yusta, nikamwambia, nilipofika pale nikaambiwa Yusta ashaondoka muda sana. Basi mimi shoga yenu mie huyo nikapita pale kwa kukimbia mpaka shuleni. Ile nafika tunakuta Mlige anachapa watu bakora, sio poa. Nyie mnajua ilibaki kidogo tu nirudi nyuma nikimbie. Mlige akaniona akaniita, Farida, njoo njoo njoo. I say. Sasa naanzaje kukimbia mtu yake kashaniona, nikajivuta pale, lakini hapo naogopa mno, natetemeka. Namjua Mlige. Yaani anapiga ile hata ajali kama mimi ni mwanamke wake. Sijui yukoje, yaani ananikwazaga kwenye hiko tu. Kumpenda nampenda, lakini zinapofika adhabu za shuleni hajali. Basi nikasogea pale na muogopaje? Basi nikasogea mpaka karibu yake. Akaniangalia. Mimi nikashangaa. Eti kaniangalia akatabasamu. Akaniuliza, kwa nini umechelewa? Nikamwambia nimechelewa kulala, nilikuwa najisomea kwa ajili ya moko mwalimu. Ah. Vipi kumeacha kuuma? Nikamwambia ndio. Sasa hapo yeye kujikaza hawezi, mimi kujikaza siwezi. Akaniambia okay, nenda mstarini. Mimi nikamuuliza mwalimu, vipi unipigi? Akaniambia nikupige utamu wangu, sasa kukupiga. Nyie acha tu. Basi akaniacha. Ni taratibu nikaelekea mstarini, na walokuja nyuma yangu wote Samlige hakuwapiga eti, akawasamee. Wale watu hawakuamini, hata mwenyewe sikuamini. Basi mstarini pale akawa amekuja kutangaza matangazo, yuko very serious, yani kama vile sijui vitu gani. Akaanza kutangaza pale form 4 tujiandae na mitihani ya moko, na hataki masiara kwamba atavunja mtu, alafu yuko serious. Basi mimi kila nikimtazama anacheka kwa sababu yeye anajifanya yuko serious, lakini akinitazama mimi huku Basi akatangaza pale mambo yake mengi kwamba tuwahi shuleni, sijui nidhamu, yani mambo mengi tu akatangaza. Alipomaliza wakaja walimu wengine pale wakakazia kazia, kisha sasa ndo tukaruhusiwa kwenda darasani. Nyie, nilikuwa najiona mshindi na mmiliki mwanaume bwana, alafu nampenda dunia ya 8, dunia ya 7 nakwambia, na ndo kanitoa usichana wangu, yani kanifundisha mapenzi ye mwenyewe. Basi nikawa niko busy darasani na masomo yangu mwenyewe, na tulikuwa tuko busy sana, na Yusta naye pia alikuwa yuko busy kwenye kusoma. Ila hii siku wala Mlige hakunisumbua jamani, kusema la kweli. Na sio tu hii siku, ilipita kama wiki, huyu baba hajaniita wala kuniuliza. Nyie, nilichanganyikiwa. Hakuna kitu kinachouma kwa sisi wanawake stress kama ulale na mwanaume afu yule mwanaume asioneshe kukushobokea tena. Yaani akishalala na wewe mara moja, alafu fya kimya. Inaumaga, inatutiaga sana stress. Kwa hiyo nikahisi au ndo kashanikula alafu kaniacha, kama nitaki. Mbona kama vile yuko nyuma nyuma. Jamani, niliogopa mpaka nilimweleza Yusta. Nikamwambia Yusta, mimi nao simuelewi Mlige. Mbona aniiti kama mwanzo? Na hata kama nikikutana naye afu anakuwa very serious. Yusta akaniambia, kwani yule si ni bwana wako? Wewe unashindwa nini kumfuata? Sio mpaka kuite, muda mwingine nenda ukamsikilize, kaongee naye. Wewe unashindwa kujiongeza bana nawe. Nikamwambia mimi naogopa Yusta. Au ndo kashanikula alafu kaniacha. Yusta akaniambia, kwani wewe alipokukula amekibeba kaondoka nacho, si kipo? Sikalala nawe mara moja tu. Yule baada atakuhitaji, afu yule mwanaume. Mwanaume akishalala nawe mara moja atataka tena mara ya pili, mpe time. Wale mbona zinawashika muda wote tu. Wewe nenda kaonge naye. Mimi hapo naogopa. Nikasema mimi namuogopa. Akaniambia haya, kama unamuogopa mngoje hivyo hivyo mpaka akuite wewe. Basi mimi hapo kimya, nafanyaje sasa? Basi kesho yake niliwaza sana kwamba niende ofisini kwa Mlige. Hasa naanzaje? Yaani mimi ni kama mjinga mjue, ila nikasema leo mimi naenda. Leo mimi naenda kuongea naye, itajulikana huko mbele ya safari. Na kweli ilipofika majira ya saa 4 hivi za asubuhi, yani ule muda wa break, mimi sikuenda kula, nikaenda moja kwa moja kuongea na Mlige. Basi nikafika pale mpaka ofisini kwake, nikagonga. Akasema pita. Mimi hapo nikaingia. Nilipoingia Mlige akanikaribisha, akaniambia vipi? Unaendeleaje? Hapo mimi nikabaki tu kimya eti, afu nimemnunia. Mlige akacheka, akaniambia sasa mbona umekasirika mama, shida nini? Nikamwambia mbona tutafutani tena? Au kwa sababu ndo tumeshafanyana, si ndio? Mlige alikuwa anaandika andika hivi. Ila nilipozungumza hayo maneno akafunika lile daftari. Akainua kichwa chake afu kisha akanifuata. Akaniambia sikiliza mpenzi, mi wala siko hivyo kama unavyonidhania, mi so playboy. Na hujui tu mimi nakupenda sana wewe kuliko vile ambavyo nadhani. Mke wangu, mi niliamua tu kukuacha hii wiki ujiandae na mtihani wa moko. Nikamwambia una sasa ukuniambia mpaka mimi najisikia vibaya. Basi acha kudeka bwana mke wangu, sawa? Aya, njoo hapa nikupakate nikubembeleze. Sasa Mlige aliponiambia mimi nitabasamu, kisha akasogea mimi nikasogea karibu yake, nikakaa juu ya miguu yake. Akaniambia nakupenda sana Farida. Hivi unajua kama nakupenda sana? Yaani hujui tu mtoto, lakini nakupenda sana. Hebu nakuomba uwe na amani, sawa eh? Sikutaka kukusumbua na kukuchanganya kabisa na masomo. Najua mnaenda kwenye mtihani soon tu, ila ukimaliza mtihani nataka nikuibe kama siku mbili ukakae kwangu. He! Kwa sababu mpaka nikacheka, nikamwambia mimi namwagaje mama? Akaniambia swala la mama hilo niachie mimi. Nyie hapo mimi ndo nilizidi kutabasamu. Akaniambia pesa si unayo au nikuongezee? Nyie ile siku alinipa pesa nyingi na hata sinunui vitu vya maana, na kula tu pesa yenyewe. Nikamwambia bwana mimi pesa ninayo. Akaniambia okay, hakuna shida. Asa kuna safari ya kwenda Bukoba kwenye hifadhi ya wanyama ambayo mtaanza kutangaziwa hivi karibuni. Nataka tutumie hiyo fursa, maana kwa watakaoenda watatumia siku mbili. Ila mimi na wewe nataka tutumie hizo siku mbili, sawa? Mimi hapo nikacheka nikamwambia ndio. Hapo nilikuwa namwangalia kwa shida, yani namuonea aibu. Basi anatabasamu kweli kweli. Nikamwambia bwana mimi naenda darasani mwalimu. Akaniambia wewe umenimisi, mbona hunipi hata busu? Basi kweli nikambusu, nilipombusu nikamwambia hebu acha hayo mambo yako. Mimi hapo nikawa naogopa. Akaniambia sikiliza, wewe unaogopa nini bwana? Si ushanichungulia? Na mimi si nishakuchungulia. Hebu njoo unibusu tena kwa mara nyingine. Yaani siku yeye ndo alikuwa anataka.
Basi nikajikaza nakwambia, nikamgeukia vizuri pale, nikamdaka mwenye pale nani yake ile, nikampiga pale busu nyie, akanikamata tena kiuno. Huku sasa akawa ana nani hivi basi yani sana tu kama dakika kama 10 hivi ndo nikajitoa sasa pale. Naona yeye mzee wake tayari askari alikuwa amefanyaje, ameshaanza korofi, kasimama. Akaniambia hebu mshike basi huyu askari. Mimi nikaogopa, nikaona nisije nikafanywa tena humu ndani ya ofisi. Nikajichomoa pale haraka haraka nikaenda darasani, nikamwacha yeye anacheka tu. Nyie ile nimefika darasani najichekeshaje? Rafiki yangu Yusta akasema wacha we. Naona siku hizi una raha eh? Nikamwambia sana. Akaniambia amekwambia nini huyo? Nikamwambia alikuwa tu yuko kimya kwa sababu alinipa muda nijiandae na mitihani ya moko. Ila akaniambia kuna safari inakuja ya kwenda hifadhi za wanyama Bukoba. Ila akaniambia mimi na yeye hatutoenda huko. Nitaenda tu kukaa kwake. Yusta akacheka akasema hizo kwake siku mbili unadhani naenda kukufanya nini? Utaenda huko wewe utachezea, wewe utachezea nakwambia. Sasa Yusta alipokuwa anasema hayo mimi nikawa nacheka, nikaongea mengi na shoga yangu Yusta. Basi penzi likawa limekolea mno mimi na Samlige. Nikaenda ofisini, yani nikaenda kule ofisini kwake ni mabusu kwa kwenda mbele. Yani ni shida nakwambia, akinikuta kwenye makosa hanipigi. Ni ananisamee. Tena kama niko na wanafunzi wengine anawasamee wote. Hata Yusta aliacha kupigwa kabisa kwa sababu si anamjua ni shemeji yake. Yaani huyu baba nyie, yeye alipagawa sana na mimi kusema ule kweli. Akiniona mimi yani ni mikonyezo tu kunikonyeza, basi mimi nabaki nacheka. Pesa siwaambii nyie, hizi hazijaisha na pewa nyingine. Nikawa sasa mimi naziweka ndani tu, namsikia mama akiwa na shida, ila sasa nikawa naogopa nampatiaje hizi pesa? Atasema nimezitolea wapi? Mimi mwenyewe hata nguo sikuwa nanunua zaidi tu ya nguo zangu za ndani, sababu navaa ndani mama haoni. Basi bwana, mitihani ikafika na tukafanya pale moko sasa. Kiukweli nilitulia mno kwenye hii mitihani na nilifanya vizuri sana. Nikawa najua kabisa hata matokeo yakitoka nafanyaje nitafaulu vizuri, maana nilikuwa nasoma na hata Yusta pia aliniambia kwamba mitihani ni mepesi tu, maana sisi tukipata muda huwa tunasoma serious kabisa. Na Samlige aliniambia nikifeli atanivunja kiuno. Basi baada ya kufanya pale mitihani sasa ile tour ikaanza kutangazwa na walimu, na ilikuwa ni safari ya siku mbili na kwenda ilikuwa ni shilingi 50,000. Mimi binafsi kwanza hiyo pesa hakuna kunipa kwa pale nyumbani, ila ndani nilikuwa niko nayo, ila sikutaka kulipa. Namsikiliza bebi wangu Samlige. Basi usiku Mlige akatuita eti mimi na Yusta ofisini kwake, tukaenda bwana. Kufika pale Samlige akasema, oh, shemu wangu Yusta, mambo nyie. Alivyokuwa mkubwa alafu anamuita Yusta eti shemu, mkavu kabisa bila hata aibu. Yusta akawa anacheka cheka tu, kisha poa shemu Mlige. Mlige akasema, sasa mbona unanichekea hivyo? Mimi ndo shemu wako ujue. Nitakuwa nakukataza kuja kwangu kumsalimia shoga yako. Wewe haya tu. Sasa hebu sikia Yusta. Si umesikia hiyo tu eh? Yusta akasema ndio. Akasema sasa nataka kumuiba huyu shoga yako kwa hizo siku mbili, ila nataka wazazi wajue mpo tua. So wewe nitakulipia utaenda huko, ila nataka tutengeneze mazingira nyumbani kwa kina Farida wasihisi lolote na waamini kwamba wote nyinyi mpo tua. Mimi nakuamini sana wewe shemeji yangu. Huyu Farida ni kapole sana. Hasa hapo mimi nikawa nacheka tu. Yusta akasema sawa mwalimu. Mlige akasema mbona mwalimu tena? Mwalimu mniite tukiwa shuleni, tukiwa nje. Mimi ni shemeji yako bwana, mimi shemu wako, sawa Yusta. Yusta kaka anacheka cheka, ndio shemeji. Mlige akachukua pale pesa 30,000 akampa Yusta. Akaambia hii nenda katumie shemeji wangu. Nyie, Yusta alikenua meno, sitaki kuwaambia tu kusema ule kweli. Kisha akatoka zake akaniacha mimi nafanyaje? Niko na Samlige. Mlige akasema kujiandae, kesho kutwa tunaondoka. Unaenda kukaa kwangu siku mbili. Sawa? Nikasema sawa baby. Basi tukaongea pale kidogo, kisha mie nikatoka zangu nje. Nilipotoka nje nikakutana na Yusta. Yusta akaniambia, hey, hapana chezea shemeji. Aya, nikupe 10,000. Nikamwambia Yusta usinipe, nina hela ndani, hata sijazitumia. Ananipaga tu huyu mbaba. Yusta akaniambia basi nakuja kukukopa, alafu nataka kukufundisha mambo. Nikamwambia mambo gani? Akaniambia safari hiyo safari kesho kutwa, we kesho njoo nyumbani jioni. Tukitoka tu shuleni. Nikamwambia okay sawa, hakuna shida. Basi tukaendelea pale na ratiba zetu, na jioni sana mimi ndo nikarudi nyumbani. Basi nikamkuta mzee, alivyoniona ndo narejea, akasema msomi wangu huyo. Yaani mtoto umerithi akili zangu kabisa wewe. Mama akasema kwa akili gani bwana alizokuwa nazo? Kachukua akili zangu mimi huyu bwana wewe. Mimi hapo nikajiuliza, kwani hawa vipi? Baba ananitetea, mama ananipinga. Mama akasema ehe, hiyo safari ya tua ni lini kwanza? Nikasema moyoni pale nikajifikiria, kumbe taarifa zimeshawafikia. Mama akaniambia sio tu taarifa kutusikia, amekuja hapa saa tu hapa, kaja kutuambia kwamba mmepata ofa wanafunzi 10 shuleni.
Shule inawalipia kwenda huko kwenye hiyo tour. Ila mie sitaki wewe uende, wewe mtoto wa kike. Sitaki. Eti ukalale huko sijui hizo siku mbili, sitaki kabisa. Ha? Hivi nyinyi mnamsikia mama? Nikaona kama mama anataka kunivuruga, baba akasema, wewe nawe. Mbona una uswahili sana? Kule tu watoto wanajifunza mambo mengi. Na si wapo chini ya uangalizi wa walimu. Ha, hapana bwana, huyu mtoto wa kike bwana, mimi siwezi kuruhusu akalale huko nje ya nyumba kwa siku mbili. Akifanywa vibaya huko inakuwaje? Ha. Ni mama alinitibua. Mama ananitibua. Hey. Afu ajui mimi mipango yangu. Mimi mipango yangu nataka nikalale kwa bibi wangu siku mbili. Alafu yeye anataka kuniharibia mipango yangu. Ha? Masiara haya. Bwana msikilizaji, itakuwaje? Inaonekana mama yake na Farida anatia ngumu, hataki binti yake aende kwenye hiyo tour. Katika hao wanafunzi 10 wanaolipiwa na shule, Farida inabidi aondolewe. Farida hatakiwi kuelekea huko kwenye hiyo tour. Sasa itakuwaje? Wakati huyu Farida ana mipango yake na bebi wake Sa Mlige. Bana patamu hapo. Hebu tukutane katika sehemu ya 3 tupate kujua history mwisho wake itakuwaje. Binti tayari ameshaingia kwenye penzi nzito kweli kweli na mwalimu wake Sa Mlige. Yote kwa yote tutakuja tukujua mwisho wa haya ni nini. Bana, mimi naitwa Ankojay. Asante sana kwa kunisikiliza.